Sasa tunda la Roho Mtakatifu halijumuishi jeuri dhidi ya wengine.
Now, the fruit of the Holy Spirit excludes violence against others.
Kama tukienda kinyume dhidi ya imani za wengine, tunakuwa hatuwajibiki vizuri.
If we go after people's faith, it is irresponsible.
Kwa nini?
Why? Because we put, in fact, Seventh-day Adventist lives in danger.
Kwa sababu kiukweli tunaweka maisha ya Waadventista wa Sabato katika hatari, na hiyo itakuwa ni uzembe.
And that would be reckless.
Tunatakiwa kukumbuka sisi ni wanaharakati wa urejeshaji, sio wasaidizi wanaozaa vurugu ya waumini wanaokaribia na magaidi kiuhalisia.
We have to remember, we are a restorationist movement, not a sectarian, violent breed of believers, closet terrorists, in fact.
Kwa hiyo Mr.
So Mr.
Ganoune Diop anawaita baadhi ya Waadventista wa Sabato wasababisha vurugu, magaidi, kwa sababu wanahubiri Injili ya milele ya malaika wale watatu, kwa sababu wanahubiri kuhusu Babeli, kwa sababu wanahubiri kuhusu upapa, kwa sababu wanahubiri kuhusu Uprotestanti ulioasi, kwa sababu wanahubiri uasi wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ganoune Diop calls some Seventh-day Adventists violent terrorists because they preach the everlasting gospel of the three angels' messages, because they preach against Babylon, they preach against popery, they preach against apostate Protestants, they preach against the apostasies of the SDA Church.
Na hii kauli kutoka kwa Mr.
And these statements from Mr. Diop has now come forward since he met with Pope Francis several months ago.
Ganoune Diop sasa imekuja tu baada ya Diop kukutana na Papa Francis miezi iliyopita.
This presentation is a life and death matter.
Wakilisho hili kifo au maisha.
Let's get right into it.
Ngoja twende tuliangalie. Salamu mamkizi kwa Save to Serve wa kimataifa na wale wa kwanza kutazama.
Greetings, salutations to Save to Serve International and first-time viewers. Welcome to this midday power surge.
Karibu katika wasaa huu wa mchana wa kujazwa nguvu.
I'm your host, Andrew Henriquez.
Ni mwenyeji wako Andrew Henriquez.
On April 9th, 2024, the General Conference leaders of SDA held their spring meeting.
Katika Aprili 9, 2024, General Conference ya Waadventista wa Sabato walikuwa na mkutano wao ambao ulikuwa na wawakilishi, lakini hususan nitaenda kuhusiana na kile alichowakilisha huyu Ganoune Diop ambaye ni kiongozi wa mambo ya umma pamoja na uhuru wa kidini.
Various presenters. I'm simply going to focus on the presentation given by Ganoune Diop, the director of PARL, Public Affairs and Religious Liberty.
Yeyote ambaye alisikiliza wasilisho lake
Anybody who listened to his presentation and actually agreed with him, you're either ignorant or you are a part of the problem.
na kiuhalisia akakubaliana na yeye, ni kwamba labda wewe ni mjinga au pia wewe ni sehemu ya tatizo.
You are supporting apostasies in God's Remnant Movement, SDA.
Utakuwa unasapoti uasi katika kanisa la Masalio la Mungu Adventista wa Sabato.
Let's get into it.
Ngoja twende katika hilo.
Clip one. I'll get to Ted Wilson shortly because he approves of Ganoune Diop's heresies and apostasies.
Baadaye nitamrejelea Ted Wilson kwa ufupi, kwa sababu ameruhusu uzushi huu wa Ganoune Diop na uasi.
Clip one.
Clip namba 1. Sasa lengo la kwanza la wakilisho hili ni kuondoa taarifa zote potofu na kutokufahamu kwa watu ambao wanaishtaki eti General Conference inaafikiana kuhusiana na ujumbe wa Waadventista.
Now, the following presentation also is purposed to dispel misinformations and discourage the spread of disinformation accusing the GC of compromising the Adventist message.
The great question is, and friends, I put pen to paper today.
Na wapendwa, swali ni kwamba, na leo ninaweka kalamu kwenye karatasi. Hii inashangaza sana, na sio neno moja linaweza kuondolewa.
This is so startling, not one word can be omitted.
Nani ambaye anawashtaki viongozi wa General Conference kwa kuafikiana na ujumbe wa Waadventista wa Sabato?
Who is accusing the GC leaders of compromising the Adventist message? Mr. Diop did not say, so I won't put words in his mouth.
Mr. Diop hajasema hivyo. Kwa hiyo sitaweka maneno katika midomo yake.
What has the GC leader said and done that has merited the protest which has been ongoing?
Ni kitu gani ambacho General Conference viongozi hawa wamefanya ambao imeyeyusha upingaji ambao umekuwa ukiendelea wa Protestant?
If there was no protest, then Mr. Diop would not have done this presentation.
Kama haingekuwa kuna upingaji, basi huyu Diop asingesema hiki alichokisema.
Do you realize in the world, we have government leaders, very similar, government leaders, the tyrants, who are also using social media platforms to silence, to censor what they call misinformation, disinformation.
Hujui kwamba hata katika serikali tuna viongozi wako vivyo hivyo wanafanana, ambao pia wanatumia hii mitandao ya kijamii kunyamazisha na kudhibiti kile wanachokiita taarifa potofu. Ni hatua zipi ambazo Mr.
What steps will Mr.
Ganoune Diop atachukua ili kuondoa hizi taarifa potofu, kuondoa huku kutokufahamu?
Diop take to dispel misinformation? To dispel disinformation? Is he going to report faithful SDAs to the government?
Je, anaenda kuwaripoti hawa Waadventista waaminifu kwa serikali?
Is he going to report us to the tech giants?
Je, anaenda kuturipoti kwa majitu makubwa?
What contacts does he have?
Ni namba gani anazo? Nini sasa hivi kabisa kipo ni uaminifu wa kanisa la Wasabato katika nafasi ya umma.
What is really at stake is the credibility of the Seventh-day Adventist Church in the public space.
Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tuyaulize.
These are questions that we need to ask.
Ni jinsi gani Ganoune Diop amepanga kulitunza jina la Waadventista wa Sabato katika nafasi ya umma?
How does Mr. Diop plan to preserve the SDA name in the public space?
Ni mbali kiasi gani ataenda kufanya hivyo?
How far will he go to do so? What would he not do to accomplish that task?
Nini sasa atakifanya kuikamilisha hiyo kazi? Ngoja niwaambie, historia inaenda kujirudia.
Let me be candid. History will be repeated.
Katika Yohana sura ya 11 Fungu la 47 hadi 53.
In John chapter 11, Verse 47 through verse 53. The Jewish leaders, and remember, that was God's organization, the Jewish church.
Viongozi wa Kiyahudi, na kumbuka hiyo ulikuwa ni mfumo kabisa wa Mungu, kanisa la Wayahudi.
The Jewish leaders actually put Christ to death.
Viongozi wa Kiyahudi walimuua kabisa Yesu.
Do you know why? To preserve their name in the public space.
Unajua ni kwa nini? Ili kutunza jina lao katika nafasi ya umma.
History does repeat.
Historia inajirudia.
The Bible says, if we let him thus alone, that's Jesus, all men will believe on him.
Biblia inasema tukimwacha hivi Yesu, watu wote watamwamini na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
And the Romans shall come and take away both our place and nation. We must preserve our name in the public space.
Lazima tutunze jina letu katika nafasi ya umma.
Then from that day forth, they took counsel together to put Jesus to death.
Na siku hiyo hiyo wakakutana kwa ajili ya kumuua Yesu.
I want everyone to note this.
Nataka kila mmoja aelewe, ilitokea kwangu ni hiki kitengo cha uhuru wa dini itakuwa ndiyo sehemu au tawi ambalo kama sio kuu basi litakuwa ni mojawapo katika kanisa la Wasabato ambalo au hiki kitengo ambacho kitaungana na serikali kuwatesa wahubiri waaminifu wa kweli wa kanisa la Wasabato ili kuweza kulinda jina lao katika nafasi ya umma, kuwanyamazisha wote ambao wanahubiri uasi juu ya Babeli na upapa.
It appears to me that PARL, this department, Public Affairs and Religious Liberty, will be one of the branches, if not the chief branch, the chief department in the SDA Church, that will unite with the state to persecute faithful SDA preachers and people in order to preserve their name in the public space, in order to silence people who are protesting against Babylon and protesting against SDA public apostasies. Watch out for this department, PARL.
Kuwa mwangalifu katika kitengo hiki. Bila kuwa na kazi ya bidii na makini ya hiki kitengo cha uhuru wa dini, tungekuwa hatufaidiki kwa sehemu kubwa katika sehemu zetu za kuabudia katika nchi nyingi.
Without this diligent and proactive work of public affairs and religious liberty, we would not benefit, in fact, from several of our worship places in many countries.
Kama Waadventista wa Sabato wanachukuliwa kama wenye chuki, watenganishaji, washtaki wa wengine na wenye kuainisha tu makosa ya wengine, kushindwa kufocus katika mambo ambayo yanaendana na sisi, watu watatusukumilia nyuma katika kila ombi tutakalowaomba.
If Seventh-day Adventists are perceived as hostile, slanderers, accusers of others, and highlighters of what is wrong with others instead of focusing on what is right with us, then people will pay us back by intentionally pushing back on any request from us.
Any request from us.
Kila ombi kutoka kwetu.
I'll come back to this. Watch carefully.
Nitarudi katika jambo hili. Kuwa mwangalifu.
When they said in John 11, the Jewish leaders, if we don't get rid of Christ, what did they want to get rid of?
Waliposema katika kitabu cha Yohana sura ya 11, viongozi hao wa Israeli au Wayahudi, kama tusipomuua Kristo, nini ambacho walitaka ukinyamazisha?
The voice of truth, the voice of revival, repentance, and reformation, the voice of solemn protest.
Ni sauti ya ukweli, ni sauti ya uamsho, toba na matengenezo, ni sauti ya upingaji wa makini.
Then the Romans will come and take away our place and nation. In other words, they wanted a place among the world.
Kisha Warumi watakuja wachukue mahali petu na taifa letu.
They wanted a seat at the table of the world.
Namna nyingine walitaka sehemu katika ulimwengu, wanataka siti au nafasi katika meza ya ulimwengu, wanataka kukubalika.
They wanted to be accepted. So there must have been a department in the Jewish Sanhedrin organization that was concerned about public relations.
Kwa hiyo lazima wawe na nafasi katika hii kichombo ambacho kilikuwa ni cha Sanhedrin cha Wayahudi, na hiyo ilikuwa inahusika kama uhusiano wa umma.
Am I being clear here? And Jesus they saw as a hindrance to that.
Je, nimeeleweka hapa?
We must get rid of him.
Na Yesu walimuona kama kipingamizi, kikwazo kwa lazima tumuue.
History shall be repeated. Wait a minute. Maybe you missed this. Allow me to repeat.
Labda ulikikosa hiki, hebu niruhusu niweze kurudia.
Be clear.
Hebu tueleweke hapa.
Mr.
Mr.
Diop just said, quote, if SDAs are viewed as hostile, etc.
Diop amesema, hebu ni kama Wasabato wanaonekana kama wanaosababisha chuki na kuendelea.
Let's quote him correctly. Here's my question.
Ngoja tumnukuu vizuri.
Who views us as hostile and accusers, etc.?
Hili ndiyo swali langu. Nani anatuona kama wasababisha chuki au washtaki wengine na kuendelea?
Mr. Diop did not say. I won't put words in his mouth.
Mr. Diop hajasema, sitamwekea maneno katika midomo yake.
Why do they, quote unquote, view us as hostile and accusers?
Kwa nini wananukuu nukuu na nukuu kwamba watatuona sisi wasababisha chuki na washtaki wa wengine?
Let me be clear. If they view us this way, because we're living and preaching the three angels' messages, we should not be silent in order to get favors from the world.
Ngoja niwe wazi. Kama wanatuona sisi kwa jinsi hii, kwa sababu tunaishi na kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, hatakiwa tusinyamaze kimya ili tupate fadhila kwa walimwengu.
Don't be silent in order for them to fulfill our request.
Usinyamaze kimya ili wao waweze kukidhi maombi au mahitaji yetu.
Mr. Diop,
Mr. Diop
Mr. Trojan Horse, faithful Seventh-day Adventist cannot be bought, we cannot be sold.
na Waadventista waaminifu hatuwezi kuuzwa wala kununuliwa. Kitabu ni cha Education ukurasa wa 57.
Education, page 57. The greatest want of the world is the want of men.
Hitaji kuu la ulimwengu ni hitaji la watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa, watu ambao hawataogopa kuitaja dhambi kwa jina lake, watu watakaosimama katika ukweli hata mbingu zianguke.
Men who will not be bought or sold. Men who will not be afraid to call sin by its right name. Men who will stand for the right though the heavens fall. He said, if Seventh-day Adventists are viewed as hostile accusers.
Amesema kama Waadventista wa Sabato wataonekana kama wasababisha chuki, washtaki.
Dear friends, let me be clear.
Marafiki wapendwa, ngoja niwe wazi.
There are times in the Bible where God's faithful preachers were viewed that way.
Na kipindi katika Biblia waaminifu wa Kweli wahubiri walionekana hivyo.
Put down these two scriptures. Number one, 1 Kings chapter 22 and verse 8.
Weka mafungu haya chini. Fungu la kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 22 fungu la 8.
How was Micaiah, Prophet Micaiah, viewed?
Ni jinsi gani Mikaya, nabii Mikaya alionekana na huyu Ahabu aliyeasi ambaye alitaka kuwa pamoja na Yezebeli na kuwatesa watu wa Mungu.
By apostate Ahab, who wanted to be in bed with Jezebel and persecute God's people.
Alisema kwa Jehoshafati kwamba kuna mtu mmoja, na nukuu, Mikaya, ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia.
He said to Jehoshaphat, there is yet one man, I quote, Micaiah, by whom we may inquire of the Lord, but I hate him. Why? Because he does not prophesy good concerning me.
Kwa nini?
He only prophesies evil against me.
Kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Kwa hiyo kama walimwengu wanatuona kama watu tunaosababisha chuki na washtaki wengine, basi tupo katika kundi zuri.
If the world views us, faithful SDA, as hostile accusers, we're in good company. Second scripture. What about John the Baptist?
Fungu la pili katika kitabu cha Luka 7 fungu la 33, Yohana Mbatizaji alionwa kama mtu ambaye ana mapepo.
In Luke chapter 7 and verse 33, John the Baptist was called one possessed with a devil. We're in good company. And John the Baptist was not connected to the Sanhedrin Council, the Jewish organization of that day.
Kumbe tupo katika kundi zuri. Na Yohana Mbatizaji hakuwa amejiungamanisha kwenye au baraza la Sanhedrin.
At the first Advent, we would call that today the General Conference Organization.
Mfumo huu wa Kiyahudi wa siku hizo ambao ni sawa leo tunaweza kuita ndiyo General Conference ya leo.
Not my words, that's the Bible and the writings of Ellen White.
Sio maneno yangu, hiyo ndiyo Biblia na maandishi ya Ellen G. White. Kitu gani hiki kitengo cha uhuru wa dini kitafanya kwa waaminifu wa Adventista wahubiri ambao wanaendelea kupinga uasi wao, kuambia wasiwe wanatafuta fadhila kwa ulimwengu, wakiwazuia wasiendelee kupokea maombi kutoka huko?
What will the PRL do to the faithful SDA preachers who continue to protest against their apostasy and apparently obstruct them from having favors from the world, hinder them from receiving their request fulfilled? What will they do? What did they do to John the Baptist?
Unajua nini watafanya? Walifanya nini kwa Yohana Mbatizaji?
What did they do to the disciples and the apostles?
Walifanya nini kwa wanafunzi na kwa mitume?
What did they do to Christ?
Walifanya nini kwa Yesu? Kutokana na mfumo wetu wa uwakilishi pamoja na kura, mfumo mwingine hauwezi ukatupangia.
Because of our representative system and votes, another organization cannot decide for us. Impossible.
Huu uhuru upo pale, umelindwa.
This freedom is therefore protected.
Hatuhitaji kuhofu kwa namna yoyote.
No need to worry whatsoever.
Sisi Waadventista wa Sabato ambao tunachanganyikana na makundi haya, hiki kitengo cha uhuru wa dini, sisi Waadventista wa Sabato tumejiunga toka mwaka 1957 na share huduma zetu kwingineko, ili wajue kwamba na sisi ni mali katika jamii.
We Seventh-day Adventist leaders who mingle with this group, the Conference of General Secretaries of Christian World Communions, since 1957, we share our remarkable portfolios of services so that they know that we are assets to society.
Hii kauli na hii movement ya Ganoune Diop haitakiwi kwa Waadventista wa kweli.
Friends, these statements and the movements of Ganoune Diop are inimical to true Seventh-day Adventism, Bible truth, true religious liberty.
Biblia, ukweli wa Biblia katika uhuru wa dhamiri wa kweli.
Question. You see, friends, we have to interrogate Mr.
Tunatakiwa tumuulize Ganoune Diop na wote wale wanaomsapoti, kwa nini Waadventista wa Sabato viongozi waungane na kutoa taarifa na kushare taarifa zao katika miungano hii ya kiekumeniko tokea mwaka 1957?
Diop and those who support him. Why do the Seventh-day Adventist leaders have to mingle with, report to, and share their portfolio with an ecumenical alliance group since 1957?
Kwa sababu amesema kwamba utawala mwingine hauwezi ukatuamulia, kwa hiyo hatutakiwi
Because he said, quote, another organization cannot decide for us, so no need to worry whatsoever. As if he's saying, nothing to see here, go along your business.
kuhofu. Ni kama anasema kwamba hamna kitu cha kuangalia hapa, endelea na shughuli zako.
Why do we have to share our portfolio with them?
Kwa nini tushare habari pamoja na wao? Swali jingine ni lini Waadventista wa Sabato walikaa kikao na kupiga kura ili waweze kushare taarifa zao pamoja na uongozi huo wa ecumenical?
Next question. When did the SDA body vote for the PARL to join an ecumenical alliance and share our vision with this organization?
Ni lini wamepiga kura?
When?
Ni lini? Nani alipiga kura kwa hilo?
Was there a vote taken? Who voted for that?
Hata kama kulikuwa na kura za kuungana na hiyo ecumenical eti tufanye kazi.
Even if there was a vote taken to join an ecumenical alliance to say, let us do God's work, what does the Bible say?
Je, Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Ezra sura ya 4 fungu la kwanza hadi la 3, kuna waasi hapa, Sanbalat pamoja na Tobia walikuja kwa wajenzi wa Mungu.
In the book of Ezra, chapter 4, look at it, verse 1 through verse 3. You have three apostates, Sanballat, Tobias, and Geshem.
Oh, tunasali Mungu mmoja, tuwasaidie kujenga, tufanye kazi katika umoja huu.
They came to God's builders and say, oh, we worship the same God. Let us help you to build, to do God's work in the community.
Je, nabii wa Mungu alisemaje?
But what did the prophets of God say?
Hamna sehemu kufanya kazi hapa, ondokeni hapa, nenda nyuma yangu shetani, wewe balozi wa shetani.
You have nothing to do with this building. See you to it. Get away from here. Get thee behind me, Satan's ambassadors.
Na kwa comment hiyo, hebu katazame pia katika kitabu cha Testimony for the Church, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 282 aya ya kwanza na ya pili.
And with that statement, look at the divine commentary. In Testimonies for the Church, Volume 1, page 282, paragraph 1 and paragraph 2. Again, I ask, why are we sharing our portfolio?
Tena nauliza, kwa nini tuna share habari zetu?
Listen to me. The policies, the plans, of the SDA Church is being shared with men from Babylon.
Nisikilize, sera, Mipango ya Waadventista wa Sabato wanashare na watu wa Babeli, na watu wamemsikia kabisa Ganoune Diop, na ameshare kwenye video mbili, na moja ilikuwa ndio video ambayo unaona hapo, na nyingine ilikuwa yeye mwenyewe akieleza, na watu wakatikisa vichwa vyao wakasema tumekubali.
And people heard Ganoune Diop's two presentations. One was video, that's what you're seeing now. The second one came after, he was in person. And they nod their heads. We agree. Yes, we applaud your statements and your movement.
Hebu turudi kwenye Biblia, mtu ambaye alishare habari zake, siri zake, maono yake kwenye Biblia alikuwa ni nani?
Friends, let's get back to the Bible. Was there a person in the Bible that shared his vision, his secrets, his portfolio, his strength with the pagans? That was Samson.
Ni Samsoni au Hezekia?
Who was that now?
Hebu tulia kwanza kuhusu Hezekia.
Hezekiah?
Ni Samsoni.
Hold on with Hezekiah. That was Samson.
Tarudi kwa Hezekia.
I'll come back to Hezekiah. That was Samson.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 fungu la 16 hadi 20.
You preachers in the studio on fire today. Keep it up. Amen. That was Samson. Judges chapter 16, verse 6, verse 16 through verse 20.
Alishare siri za nguvu zake kwa Delila.
He shared the secret of his strength with Delilah.
Mwanamke anawakilisha kanisa, na ili ilikuwa kanisa asi. Na nani alikuwa nyuma ya Delila?
A woman represents a church, a pagan church.
Walikuwa ni Wafilisti. Wafilisti wanamwabudu Dagon.
And who was behind Delilah? The Philistines
Dagon ibada ya jua, Dagon ibada ya kipagani.
that worshiped Dagon. Dagon, sun worship. Dagon, head was chopped off.
Hii ni ibada ya upapa pia.
Dagon, palms were chopped off.
Babeli hii.
The mark in the head, the mark in the hand.
Nini kilitokea kwa Samsoni?
Popery, Babylon. What happened to Samson?
Sio tu Ganoune Diop amesema hivyo, lakini pia kuna mtu
That's it. Not only Ganoune Diop has this rhetoric, but notice this is Jan Paulson, a former president of the SDA organization.
anaitwa John Paulson, ni rais wa General Conference aliyepita, aliandika kwenye gazeti la Adventist Today katika mwaka 2022, alimnukuu akiandika kwa William Johnson ambaye ndiye waasi wa zama hizo tena, aliandika akisema, sisi ni sehemu ya muunganiko huo wa kiekumeniko.
He writes, he is quoted as he wrote in the Adventist Review in 2002. He writes, stating to William Johnson, that other apostate back in the day, he says, you could read all of that. He says, we are a part of ecumenical alliances. Here's why. Others, quote, John Paulson, others, including the Roman Catholic Church, are seriously taking note of who we are and are asking, what is it that makes the Seventh-day Adventist Church such a growing community?
Akinukuu akisema, sikiliza, wengine ukihusianisha na Roman Catholic wanachukulia kwa umuhimu mkubwa kwamba wanauliza kwamba nini kinachowafanya sana kuwa jumuiya inayokuwa?
Therefore, says President Paulson, since they are saying, come talk to us,
Wakasema kwamba njooni tuzungumze. Yani Wakatoliki hawa wanawaita
we would like to know a little more about you.
njooni tuzungumze, tunahitaji kujua kidogo kuhusiana na ninyi.
John Paulson, we must be willing to talk with them. We must be willing to share with them, to share with the Roman Catholic Church our vision and mission.
John Paulson anasema kwamba tunatakiwa tuhialike kuongea na wao, kwamba tunatakiwa tushehe pamoja na wao.
And how many who sat in that spring meeting a few days ago?
Na wangapi walikaa katika hicho kikao?
How many in the comment section says, Mr.
Wangapi katika hicho kikao walisema kwamba Mr.
Ganoune Diop is a man of God.
Ganoune Diop ni mtu wa Mungu, GC ni sauti ya Mungu, ni watu wa Mungu.
GC leaders are men of God, the voice of God.
Mungu gani mnamzungumzia?
Which God are you talking about?
Sio Mungu wa Biblia na roho ya unabii.
Not the God of the Bible and the Spirit of prophecy.
Nehemia sura ya 6 fungu la kwanza hadi la 3.
Nehemiah chapter 6, verse 1 through verse 3. I told you, pen and paper today, a different way to present things.
Nilikwambia pepa na kalamu leo. Leo ni tofauti na wakilisha.
Nehemiah, when Sanballat, Tobiah, Geshem, the dragon, the beast, the false prophet that comprised Babylon in the last days, said, come, Nehemiah, let us meet together in some village.
Nehemia, watu watatu hawa Sanbalat, Tobia pamoja na Geshem. Angalia hawa watatu hawa, joka, mnyama na mwanamke, inawakilisha Babeli katika wakati wa mwisho.
We want to talk with you, Nehemiah.
Wakasema, njoo Nehemia, tukutane katika kijiji fulani, tunataka kuongea na wewe.
And I sent messengers unto them, said Nehemiah, stating, I am doing a great work so that I cannot come down to talk with you.
Nehemia akasema, akatuma watu akawaambia, ninafanya kazi kubwa, kwa hiyo siwezi kushuka kuongea na wewe.
Why should the work of God cease to come and talk to you?
Kwa nini kazi ya Mungu isimame niongee na wewe?
My friends, let me tell you something. Babylon, Popery, Jesuits already know who we are.
Rafiki, ngoja niwaambie, Babeli, upapa, ujasusi, wanajua tayari sisi ni akina nani.
The devil knows who we are.
Shetani anajua sisi ni akina nani, na upapa na majasusi ni wajumbe wa kibinadamu wa kwanza wa shetani.
And Popery and Jesuits are Satan's primary human messengers. Let that be clear.
Hiyo iwe wazi, sawa?
All right?
Hata hivyo, Hilary ameandika katika message Luka 6:26, ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu.
By the way, Hillary writes in the chat, Luke 6 and verse 26. Woe when all men should speak well of you.
Kwa hiyo swali, nini ilikuwa tishio katika mwaka 1957 kilichofanya viongozi wa kanisa la Wasabato kusema tutashare habari zetu na ecumenical na viongozi wa Babeli?
So the question is, what was the threat in 1957 that caused the SDA leaders to actually say, we will share our portfolio with the ecumenical organization and leaders of Babylon?
Nini ilikuwa tishio?
What was the threat?
Ganoune Diop hajasema, ila nitasema.
Ganoune Diop didn't say in this video, but I'll tell you.
The evangelicals in the 1950s labeled Seventh-day Adventist Church as a cult.
Evangelical kwa mwaka wa 1950 waliwaita Waadventista wa Sabato kama sio dhehebu la kweli.
As a cult.
Kwamba ni ukweli gani viongozi wa SDA wanaukataa ili kuwa sehemu ya ecumenical?
We read of these men, Martin and Barnhouse. Look it up. It's in our history. So the question is, what truth did the SDA leaders renounce in order to be a part of this ecumenical alliance?
Ni ukweli gani?
That's it.
Kuna vitabu hapa viwili.
What truth? You see, friends, I want to point you to this.
Cha kwanza hichi, barua kwa makanisa.
These two books, Letters to the Churches. Come over here.
Hii hapo, barua kwa makanisa.
Letters to the Churches, M.L.
Lakini kuna kitabu kinaitwa Maswali juu ya Mafundisho, Question on Doctrine.
Andreasen. And this book called Questions on Doctrine from the SDA Publishing House.
Kilitolewa hiki kwa Wasabato, Adventist Review.
What's this?
Ni ukweli gani Wasabato waliukataa?
Adventist Review, Andrews University. Here it is, my friend. And what truth did the SDA renounce?
Walikataa ujumbe wa patakatifu, walikataa ujumbe wa Oktoba 22 mwaka 1844.
They renounced the sanctuary message. They renounced October 22nd, 1844. They renounced the two-step
Wamekataa hatua mbili za upatanisho.
process of the atonement. And they said the atonement was finished and completed at the cross.
Wanaamini kwamba upatanisho uliishia pale msalabani.
That's not biblical.
Hiyo sio kibiblia.
They renounced the true nature of Jesus Christ, stating he was not touched with the sinful nature of Adam after the fall.
Wamekataa asili ya kweli ya Yesu Kristo. Wanasema kwamba hakushika ile asili ya dhambi ya Adamu alipoanguka.
My friends, that connects with victory over sin.
Rafiki, hiyo inahusiana na ushindi wa dhambi.
Won't go there right now. They demoted the writings of Ellen White.
Hebu tusiende huko kwanza. Wamekataa maandishi ya Ellen G.
So the question is,
Now, the following presentation.
White. Swali ni kwamba ni nani hasa anatangaza kwamba habari potofu?
who is really spreading misinformation and disinformation? You see, it's all about
Unaona, hii yote wanataka tu jina la Sabato kuaminika katika nafasi za umma.
having the SDA name being credible in the public space. It's clear now. Mr.
Imeeleweka sasa.
Diop and the GC leaders, all their allies, are guilty of treason.
Mr. Diop na viongozi wa General Conference na uongo wao wote wana hatia ya uhaini, wana hatia ya kutoa taarifa za upotofu, taarifa za kutokufahamu.
They're guilty of misinformation, of disinformation. They're guilty as traitors. They have renounced the faith. So the accusation and the firm remonstration that they have watered down, diluted, belittled the doctrines of the Adventist faith is a fact, not opinions.
Wana hatia ya usaliti, wameikataa imani. Kwa hiyo kitu walichokipinga ni ukweli kabisa, na sio kwamba ni wazo tu, vyote vimeandikwa hapa.
It's right here. It's a fact.
Na sasa hiki ndicho kinaendana kabisa na kwenye
It is not an opinion. Notice how this applies to the health crisis, the pandemic.
jambo la afya, janga la afya lilipo, kwa sababu ishu kubwa hapa ni kwamba eti kanisa la Wasabato liwe na jina huko katika sehemu ya umma.
Because remember, what is the issue here? The SDA Church should have a credible name in the public. Watch this.
Tangu mwaka 1957 tumeshare huduma zetu za ajabu kwingineko, ili wajue kwamba na sisi ni sehemu au mali katika jamii, mbaraka kwa jamii zetu, ili kwa kujiungamanisha kabisa kamili.
Since 1957, we share our remarkable portfolios of services so that they know that we are assets to society, blessings to our communities through concrete engagement in, for example, health, including health clinics, education, university.
Kwa mfano afya, kliniki za afya, elimu.
So in order to prove to Babylon and the churches of apostate Protestantism and the world that the SDA Church is not a cult and is an asset to society.
Kwa hiyo ili kuhakikishia Wababeli na makanisa ya Waprotestanti walioasi kwamba SDA sio ibada, kwamba sio ibada ya kweli. Kwa hiyo hiyo uhuru wa dini una viongozi wanaenda kutangaza masuala ya chanjo hata ya lazima, wakaanza kunukuu vibaya na kutumia vibaya maandishi ya Ellen G.
The PARL department, the General Conference leaders promoted the Pestilence 19 prick mandate, and they misinterpreted and misapplied the writings of Ellen White to force the members of the SDA Church to receive the Pestilence 19 inoculation.
White ili kuwafanya waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuweza kuchukua hiyo chanjo.
This is Ganoune Diop.
Hiyo ni Ganoune Diop, hebu msikilize.
Listen to him.
The Seventh-day Adventist Church, the Department of Health and
Kanisa la Waadventista wa Sabato, hebu sikiliza, tangu janga limetokea,
Because remember, since there's a crisis in the world, Babylon says, let's get the churches on board.
Babeli walisema hebu ngoja tu wavute hawa makanisa na Waadventista na wenyewe wakasema ngoja twende tukajiwakilishe kwao.
And the SDAs are saying, we must prove to them, yes, that we are with them.
Ndiyo, tuko pamoja nao.
Oh, we are not a cult.
Sisi sio kwamba ni kanisa lisilo la kweli.
The Seventh-day Adventist Church, the Department of Health and the Public Affairs and Religious Liberty Department have supported and made it clear that the health crisis of the COVID-19 pandemic is a public health issue, not one of religious liberty.
Kanisa la Waadventista wa Sabato, idara ya afya na umma, mambo na uhuru wa kidini. Idara imeunga mkono na kuweka wazi kuwa mzozo wa kiafya wa janga la COVID-19 ni swala la afya ya umma, sio la uhuru wa kidini. Licha ya msimamo huo wa wazi na kuhimizwa kupata chanjo, baadhi ya waumini wa kanisa hilo wamesisitiza kwa njia mbalimbali kwamba kanisa Ibadilishe msimamo wake.
Despite this clear stance and the encouragement to get vaccinated, some church members have insisted by various means that the church should its stance.
Baadhi ya barua za kuomba msamaha, huku likiwa makini na hali ngumu na ugumu wa wale wanaochagua kutochanjwa, kanisa limechagua kutotoa barua za msamaha kwa kuzingatia busara ya kutoingilia mamlaka ya serikali.
Some request letters of exemption, while being sensitive, of course, to the predicament and hardship of those who choose not to be vaccinated, the church has chosen not to issue exemption letters based on the prudence of not impinging upon the realm of state authority.
Kanisa linaweza tu kukuza kile linachopigia kura rasmi. Chanjo kwa kila mtu haipingani na mafundisho ya makanisa.
The church can only promote actually what it officially votes.
Kwa hiyo warafiki, Ganoune Diop sio yeye tu peke yake ye msaliti, ni GC.
So friends, Ganoune Diop is not the only issue, the only traitor. No, it's the GC leaders as well.
Viongozi wa GC wote wanahusika, wamesaini na serikali
They're implicated. Let's side with the state, but not with the members. And yet they say, we don't care if you lose your job and your business, but make sure you bring in the tithe and offerings.
na wanasema usijali hata ukipoteza kazi, lakini hakikisha unaleta zaka na sadaka.
Now, personal conviction is not corporate responsibility, but corporate responsibility in the form of an official church position, such as, for example, the absolute right to observe the Sabbath, not to work on the Sabbath, not to take exams or to go to school on the Sabbath, is supported by international law and can benefit from accommodations and exemptions.
Imani ya kibinafsi sio jukumu la shirika, lakini usadikisho wa ushirika katika mfumo wa msimamo rasmi wa kanisa kama vile haki kamili ya kushika Sabato, kutofanya kazi siku ya Sabato, kutofanya mtihani na kwenda shule siku ya Sabato kunaungwa mkono na sheria za kimataifa na kunaweza kufaidika na makao na misamaha. Hii siyo kesi kwa chaguo la kutochanjwa.
This is not the case for the choice not to be vaccinated. No international law has been promulgated against vaccination.
Hakuna sheria ya kimataifa ambayo imetangazwa dhidi ya chanjo.
If you take these statements and apply them to their logical conclusion, you will deduce the following.
Ukichukua statement hii ukaiweka kwenye hitimisho, utapunguza yafuatayo: alama ya mnyama ikiwa kitaifa na kimataifa,
When the mark of the beast becomes national and international, what will they say? No exemption letter for Sabbath observance, because it is a national law to keep Sunday.
hakutakuwa na barua ya kuwaruhusu Waadventista kujiondoa katika swala hili, kwa sababu ni sheria ya kitaifa kutunza Jumapili.
It's an international law to keep Sunday. And people watch these videos and say, we agree with Mr.
Na watu wanaona video hizi na kusema tunakubaliana na Ted Wilson.
Diop. We agree with Ted Wilson. Apostasy, apostasy, apostasy is pinned on the church's doors.
Uasi, uasi, uasi unawekwa kwenye milango ya kanisa.
Health, and again, we cannot use the Bible as weapon.
Ngoja niseme hivi, hii ina maana kwamba si kwa usalama wa kimatibabu wala kwa misingi ya kidini ya kibiblia ambayo pingamizi dhidi ya chanjo zinaweza kuhalalishwa.
Now, let me just go here to say this. All this means that neither on medical safety ground, nor on biblical religious ground can objections to vaccines be justified.
Madaktari wamehitimu kutambua kesi wakati inaweza kuwa sio salama kiafya kwa mtu kuchukua chanjo.
Doctors are qualified to identify cases when it would be
Huu sio uwezo wa kanisa na wasimamizi wake.
Enough.
Tosha, huwezi ukatumia Biblia.
You can't use the Bible. Now, those words and the same actions are actually coming from the Pope, who also promoted sorcery.
Hayo maneno na vitendo hivyo hivyo vilitoka kwa Papa na ambaye anasapoti hivyo hivyo uchawi.
Gracias a Dios y al trabajo de muchos, hoy tenemos vacunas para protegernos del COVID-19.
Hapa anasema shukrani kwa rehema za Mungu na kwa kazi ya wengi, sasa tuna chanjo ambayo inatukinga kutoka kwenye COVID-19, inaleta tumaini kumaliza janga.
Ellas traen esperanza para acabar la pandemia, pero solo si están disponibles para todos y si colaboramos unos con otros.
Zinapatikana kwa wote za kuchangia kwa pamoja.
If we collaborate, if we collaborate, and here is Ted Wilson, the General Conference President, and the Biblical Research Institute, Loma Linda.
Sikia, kama tunaweza kuchangia. Na hii hapa, hebu msikie Ted Wilson, rais wa General Conference, taasisi ya kuchunguza Biblia Loma Linda.
Here they are, my friends, misinterpreting, misapplying Sister White's writings.
Wananukuu vibaya, wanasoma vibaya maandiko ya Ellen G.
That is being disingenuous.
White. Ni waongo,
That's too much of a tame word. They are liars, deceivers.
wadanganyaji. Na katika mkutano huu waliokaa, tunaona kwamba rais wa General Conference Ted Wilson alikataa kabisa kuleta hoja ya kuhusiana na kukatazwa kwa hii chanjo ya COVID-19 au masuala ya kulazimishwa, wasilete hoja
And at the recent General Conference session, Ted Wilson stood up and said, let us not bring the issue of the pestilence 19 mandate for the inoculation, the elixir, to the fore. We don't want to discuss it.
mezani.
That. But I want to strongly urge, and I have the consent and agreement of my fellow officer, Ayrton Kohler, my other fellow officer, Paul Douglas, that we stand united in asking this body not to put that issue on the agenda.
Come on, speak up. Enough of him. Let's move on.
Tuendelee mbele, rudi katika hii hapa.
Back to this.
Yote tunayoyafanya bila kuwafikiana na
All this we do, again, without compromise. Let me be redundant here. All this we do without compromising our identity and commitment to the gospel of Jesus Christ.
utambulisho wetu katika kujiwekeza katika yani Injili ya Kristo.
It sounds so good. But the real question is, what gospel reveals our identity?
Inasikika vizuri. Ni injili gani ambayo inafunua utambulisho wetu.
It's Revelation 14, verse 6 to verse 12, the three angels' messages.
Ni katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 6 hadi fungu la 12.
It's Daniel chapter 8 and verse 14.
Ni Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 12 ambao una ujumbe wa malaika watatu.
October 22nd, 1844, the investigative judgment. It's Revelation 12 and verse 17, the keeping of the commandments of God and the spirit of prophecy, the testimony of Jesus Christ.
Kitabu cha Danieli sura ya 8 Oktoba 22 1844, hukumu ya upelelezi.
However, the sanctuary, the Sabbath, the two-step atonement process, October 22nd, 1844, Christ's true nature as a man were all denounced in 1955 to 1957.
Ufunuo 12 fungu la 17, utunzaji wa amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Jumbe patakatifu, Sabato, asili halisi ya Kristo ya wanadamu, ondolewa kutoka mwaka 1955 hadi 1957.
They printed the book, SDA's Questions on Doctrine.
Kachapisha kitabu kwa maswali juu ya mafundisho, Question on Doctrine. Sasa hiki tunakiita nini?
So what do we call this? It's a new organization.
Mfumo mpya huu, kitabu cha Selected Messages, kitabu cha kwanza kurasa wa 204.
Selected Messages, Book 1, page 204. Book it. Look at this statement here.
Chukua hicho kitabu, ona hii statement hapa.
What truths make us Seventh-day Adventists?
Ni ukweli gani unatufanya sisi wa Sabato?
The first, the second, and now the third angel's message.
Ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu. Huu ukweli ndio unatufanya tuwe wa Sabato.
These truths make us Seventh-day Adventists.
Ujumbe wa malaika wa pili unasema Babeli umeanguka, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake.
The second angel says, Babylon is fallen. Come out of her, my people. Come out. But what is Diop?
Nini ambacho Diop anafanya na viongozi wa GC wanaenda Babeli?
What is the GC leaders doing? They're going into Babylon.
Hiyo ni Ufunuo 18 fungu la pili na la 4.
That's chapter 18 of Revelation, verse 2, verse 4, and also put down 2 Corinthians chapter 6, verse 14 to verse 18.
Naweka Wakorinto wa pili 6:14 hadi 16.
What fellowship has light with darkness?
Kuna shirika gani kati ya
What concord has Christ with Belial?
hekalu la Mungu na uasi? Kuna ushirika gani kati ya wapagani na wacha Mungu?
What association has God's people with men from Babylon?
Ushirika gani kati ya nuru na giza? Angalia aya inayofuata inasema, usiposikia ujumbe wa malaika wa kwanza unaanza kuanzisha mfumo mwingine.
Those who believe with infidels. Next paragraph says, if you don't heed the first message, you have begun a new organization.
Hatuwezi tukaingia kwenye mfumo mwingine, na hii itamaanisha kwamba ni uasi.
We cannot now enter into any new organization, for this would mean apostasy from the truth.
Na hawa wameanzisha mfumo mwingine, wapo kwenye uasi.
Let me clarify something.
Na viongozi hawa watakudanganya, watakwambia kwamba wale ambao hawapo kwenye mfumo wa General Conference eti ndio wameasi.
These apostates want you to believe that those who are not a part of the General Conference organization, they have begun a new organization.
Hebu sikiliza.
The real question is, are these groups standing on Bible and Spirit of Prophecy?
Je, hawa wao hawa General Conference wanasimama katika Biblia na roho ya unabii?
If yes, they're not a new, modern, apostate organization.
Tuone nani asambaye ndiye ameanzisha mfumo mwingine.
While those who claim to be in the organization have departed from the truth.
Huu ni mfumo ulioasi, maana umeasi ukweli, na wote wanaofuata mfumo huu maana yake na wao wanakuwa wameasi.
They have the new organization, the modern apostate organization.
Kai.
I'm not surprised.
Na siamini kwamba hivi karibuni eti tutaona kwamba waaminifu wa Sabato hawataitwa wafanya vurugu.
I did not believe so soon that we would see a time when faithful Seventh-day Adventists are labeled villains, are labeled violent Christians.
Tuwe wazi, tumnukuu Diop vizuri.
Let's be clear. Let's quote Mr.
Sikiliza, usiwe shahidi wa uongo.
Diop correctly, because when you quote me, quote me directly.
Tumsikilize hapa.
Don't misquote me.
Nasema ukienda,
That's a lie, and thou shalt not bear false witness. Mr. Diop just said, quote, if you go after other people's faith, you are violent.
Diop anasema kwamba kama tukienda kinyume na imani za watu hatuwajibiki ipasavyo.
Mr. Diop did not say, quote, if you go after other people, you're violent.
Kwa nini?
Mm-mm. If you go after other people's faith, you're violent. Maybe you missed it.
Sasa tunda la Roho Mtakatifu halijumuishi jeuri dhidi ya wengine.
Now, the fruit of the Holy Spirit excludes violence against others.
Kama tukienda kinyume dhidi ya imani za wengine, tunakuwa hatuwajibiki
If we go after people's faith, it is irresponsible.
Stop.
vizuri.
Why?
So based on Mr.
Kwa nini?
Diop, in actuality, he's saying then, if you take his statements to its logical conclusion, the three angels' messages are to be viewed as violent because it condemns false worship and false religion.
Simama hapo. Ukichukua sentensi hii ya Ganoune Diop kwamba maana yake ujumbe wa malaika watatu unaonekana au unatakiwa uchukuliwe kama ni unasababisha vurugu, kwa sababu inahukumu ibada za uongo.
It does. They do. The Bible condemns false worship and false religions.
Huu ujumbe unahukumu ibada za uongo na dini za uongo.
The spirit of prophecy condemns false worship and false religions.
Biblia ina hukumu ibada za uongo.
So by the logical conclusion, the Bible, the spirit of prophecy are all violent.
Roho ya unabii ina hukumu ibada za uongo. Kwa hiyo Biblia na roho ya unabii ni zinaleta vurugu, ndio wanamaanisha hivyo.
Do you know who had the same rhetoric? Pope Francis. Birds of a feather flock together.
Ndege wanaofanana huruka pamoja, na utaona kabisa kwamba General Conference
Show me your company, and I'll tell you who you are. Here's Pope Francis. Hear what he says. Here it is, friends.
wanasema yale yale Papa anayosema.
He says that in various religions, you have fundamentalist, red words now, he says, a fundamentalist group, even if it kills no one, even if it strikes no one, is violent.
Ndio maana katika gazeti hili la Rome Report utaona Papa Francis analaani kabisa wale wenye misimamo mikali. Ndio maana anasema kwamba grupu hili, kundi hili la wenye misimamo mikali, hata kama haliui watu, hata kama halitikisi mtu yeyote, lakini ni vurugu.
And the mental structure of fundamentalism is violence in the name of God.
Hawa wenye misimamo mikali ni vurugu kwa jina la Mungu.
Beloved, we have come to a time when Fundamentals of Christian Education, page 289, is being fulfilled by Ganoune Diop and Ted Wilson.
Wapendwa, tumefikia muda, ukisoma katika kitabu cha Msingi ya Elimu ya Kikristo 289 aya ya kwanza, hebu sikiliza Ganoune Diop, hawa ndio wanafanya kwamba tutakapofikia kiwango ambacho Mungu anatamani tufikie, ulimwengu utawaita Waadventista wa Sabato kama watu wa pekee, watu ambao ni wenye misimamo mikali.
It says, when we reach the standard the Lord would have us reach, worldlings will regard Seventh-day Adventists as odd, singular, straight-laced extremists. Extremists means fundamentalists and terrorists. Do you know this actual paragraph? The words in the bracket are my words
Na hiyo imekuwa kwa miaka mingi.
for emphasis. That has been there for years.
Nimekuwa nikifahamu kwamba viongozi hawa watawaita Wasabato waaminifu magaidi, na sikutegemea kwamba ingekuwa mapema kiasi hiki.
I put that there. And I did not know so soon. So soon I would hear from a GC leader that faithful Seventh-day Adventists are terrorists.
Sikiliza we mwenyewe kutoka katika midomo ya huyu Ganoune Diop.
I did not know it would be so soon. Listen to this from Ganoune.
We have to remember, we are a restorationist movement, not a sectarian violent breed of believers, closet terrorists, in fact.
Mercy.
Huruma, anatuita kabisa kwamba ni magaidi.
He called us closet terrorists, in fact.
Kiukweli, ngoja nikwambie,
Let me tell you something. I want to be very candid.
kama ninaitwa hivyo kwa kuishi na kufundisha
If I'm labeled such for living and teaching the three angels' messages, I'm in good company.
ujumbe wa malaika watatu, uko katika kundi nzuri.
Saved to Serve International, you're also in good company. Do you know what they labeled Christ?
Kama unaitwa gaidi na unahubiri ukweli, uko katika kundi zuri.
A terrorist. In Luke 23, verse 1 and verse 2, they said Jesus is perverting the nation.
Ndivyo walivyomwita Kristo katika kitabu cha Luka 23 fungu la kwanza, la pili hadi la tatu, utaona kabisa kwamba walimwita Kristo mpotoshaji, kwamba huyu anapotosha taifa letu.
What would we call that today? January 6th. Insurrectionist, extremist, terrorist. Are we together, my friends? All right. And what did they say to get Christ to be crucified? This man said he would destroy the temple in 3 days.
Vipi hilo leo? Kwa leo ungeliiteje? Ni gaidi. Kwa hiyo Yesu naye aliitwa hivyo hivyo.
You see my point now? So what would we call that today?
Hata Yesu alishtakiwa, mara anaambiwa kwamba huyu amesema atalibomoa hekalu, atalijenga kwa siku tatu.
If people were planning to destroy a public building of the government and church, you see my point?
Mashtaka ni hayo hayo, kwamba hawa wanataka waharibu majengo ya serikali.
We're in good company. Although Christ was not an extremist, neither a terrorist.
Kwa hiyo wapendwa, uko katika kundi zuri, maana hata Yesu aliitwa hivyo, uko katika kundi zuri.
Acts 24, verse number 5, what did they label even Paul?
Maana hata Yesu angeonekana hivyo hivyo kwamba amepitiliza, na alionekana hivyo.
The same. And we're told, listen, Ganoune Diop, you are violent. You're a terrorist.
Hata katika kitabu cha Matendo 24 fungu la 5 walimsema hivyo hivyo Paulo.
That's what he said. And people in the chat said, Mr. Diop is a man of God.
Sikiliza, Ganoune Diop, we ndio mfanya vurugu na gaidi.
Ted Wilson sat there and heard and watched this video presentation. Afterwards, Diop came to the podium and spoke, and not one hand was raised in dissent.
Lakini utasikia watu wa kanisani wanasema kwamba Ganoune Diop ni mtu wa Mungu. Ted Wilson na yeye alikuwa amekaa kabisa hapo wakati Ganoune Diop anawakilisha, lakini hakuna hata mkono mmoja ambao ulipingana naye, na wote wakapiga makofi na kusema amina.
What do you mean by these people are violent and terrorists? Explain yourself. They all sat there and they gave a round of applause. Amen. Next agenda item, treason. And we're told in Selected Messages, pardon me, volume 3, page 281.
Usaliti huu, na tumeambiwa kwenye Shuhuda kwa Kanisa gombo la 3 kurasa wa 280 aya 3 nasema, ikiwa Mungu anachukia dhambi moja kuliko nyingine ambayo watu wake wana hatia nayo, hafanyi kitu ikiwa kuna dharura.
If God abhors one sin above another, of which his people are guilty, is doing nothing in the case of an emergency.
Kutojali na kutoegemea upande wowote katika mgogoro wa kidini huchukuliwa na Mungu kama uhalifu mbaya na sawa na aina mbaya zaidi ya uadui dhidi ya Mungu.
Indifference and neutrality in a religious crisis is regarded by God as a grievous crime and is equal to the worst type of hostility against God.
Wale wote ambao wanasema nakubaliana na hii kauli, wewe ni sehemu ya tatizo, na Mungu atasema uondolewe.
Those who say, I agree with these statements, you are a part of the problem. Then God will so move you out the way.
Je.
One. So we should have nothing to do with the ways of evil, with the violence, with the accusing other people, but rather we are witnesses, not even God's lawyers, witnesses sharing the good news.
Kwa hiyo tunatakiwa tusiwe na namna ya kushughulikia njia za maovu kwa vurugu, kwa kuwashtaki wengine, lakini tunakuwa mashahidi na tusiwe hata wahukumu, wanasheria, bali Yesu alisema katika Mathayo 10:34, Msidhani ya kuwa nalikuja kuleta amani duniani.
Jesus says in Matthew 10, verse 34 onward, think not that I'm come to bring peace, right? But a what? A sword. If you accuse other people's faith, you are violent.
Kama
My friends, here is my second star witness.
ukisema kuhusiana na imani nyingine eti unashtaki, roho ya unabii kwamba tunatakiwa kuwaogopa zaidi walio ndani kuliko walio nje.
It's the same theme from Pope Francis. Look at this. We have far more to fear from within than from without. These men are a Trojan horse.
Huyu hapa Papa anasema kwamba ukizungumza kuhusiana au kinyume na imani ya mwingine au kuhusu imani ya mtu mwingine kwamba unasababisha vurugu
Pope Francis, there it is, friends. If you speak against my church, if you accuse someone's faith, you are violent. Here's the Pope. And you deserve persecution's punch.
na unastahili kabisa kuteswa.
Here's Pope Francis. Hear what he says. Read the words if you don't speak his language.
Papa anasema tuna wajibu wa kuongea wazi, tunao huo uhuru, lakini bila kufanya uhalifu.
Abbiamo l'obbligo di dire apertamente, avere questa libertà, ma senza offendere,
Ni kweli tunaweza tusifanye vurugu, lakini kama huyu Dr.
perché è vero che non si può reagire violentemente, ma se il dottor Gasparri, grande amico, mi dice una parolaccia contro la mia mamma, ma gli aspetta un pugno.
Gasbarri hapa, rafiki yangu mkubwa, labda akasema kitu ambacho kitahusiana na kumuumiza labda mama yangu, basi utajikuta kwamba ngumi inamsubiria.
Ma è normale, è normale.
Lakini hilo ni kawaida, ni kawaida.
Yes. You receive.
Msifanye machochezi, usiumize au usiongelee kuhusu imani za watu au
Non si può provocare, non si può insultare la fede degli altri.
Look at that.
kutukana imani za watu.
If you provoke, if you speak truth about someone's faith, the Pope says you'll receive the Pope's persecution's punch.
Angalia, kama ukichochea, kama ukiongea ukweli kuhusiana na imani ya mtu, Papa anasema kwamba utasubiri ngumi ya mateso.
Watch this now. It all connects. Now it makes sense why Ted Wilson said to the world church, we are going to print, publish, and distribute the book, The Great Controversy.
Angalia hii, yote haya yanaungana na sasa inaanza kueleweka. Ndio maana Ted Wilson alisema kwa kanisa lote, tunaenda kuchapisha na kugawa kitabu cha Pambano Kuu, na akatupatia kitabu kinaitwa Tumaini Kuu.
And yet gave the book Great Hope a 649 deception. There it is.
Kuna mambo ambayo yameondolewa kutoka kwenye kitabu cha Pambano Kuu.
Now it makes sense. And what has been omitted in the book Great Hope?
Hebu sikiliza, ona yaliyoondolewa.
All right? A long list. I'll give you a few of them.
Nitakupa machache kati ya mengi.
The word Revelation 14 are mentioned 37 times in the complete book Great Controversy.
Neno tu Ufunuo 14 limeandikwa mara 37 kwenye kitabu cha Pambano Kuu Original, lakini kwenye kitabu cha Tumaini Kuu limeandikwa mara 16.
When I say GC, it's the complete book. In the Great Hope, only 16 times. Chapter 13 of Revelation, 19 times in the book Great Controversy.
Neno Ufunuo 13 limeandikwa mara 19 kwenye kitabu cha Pambano Kuu Original, lakini kwenye Tumaini Kuu mara moja tu.
Only one time in the book Great Hope, Revelation 13. The word wine is mentioned 15 times in Great Controversy, one time in Great Hope.
Neno mvinyo limeandikwa mara 15 kwenye Pambano Kuu Original, lakini mara moja tu kwenye Tumaini Kuu.
Babylon is mentioned 27 times in Great Controversy, only 3 times in Great Hope.
Babeli limeandikwa mara 27 kwenye Pambano Kuu Original, lakini mara tatu tu kwenye kitabu cha Tumaini Kuu.
Catholic is mentioned 45 times in Great Controversy, 2 times in Great Hope.
Neno Katoliki limeandikwa mara 45 kwenye kitabu cha Pambano Kuu Original, lakini mara mbili tu kwenye Tumaini Kuu.
The word papist, papists are mentioned, are combined 53 times in the book Great Controversy.
Upapa au Katoliki, upapa huu umeandikwa mara 53 kwenye kitabu cha Pambano Kuu, lakini ni mara mbili tu kwenye Tumaini Kuu.
In Great Hope, 2 times. The word sanctuary is mentioned 85 times in the book Great Controversy.
Neno patakatifu limeandikwa mara 85 kwenye kitabu cha Pambano Kuu Original, lakini mara moja moja tu kwenye kitabu cha Tumaini Kuu.
In the book Great Hope, uno. And I don't speak Spanish. One time. I leave that with Carlos and Caesar, Spanish speakers. The number 2300 is mentioned 23 times in the book Great Controversy.
2300 imetajwa mara 23 kwenye kitabu cha Pambano Kuu Original, lakini zero, hamna kwenye kitabu cha Tumaini Kuu.
In the book Great Hope, not once.
Inaanza kuingia akilini.
Not once in the book Great Hope you find 2300.
Si unaona kilichotokea sasa kwenye mwaka 1955 hadi 1957?
It makes sense now what happened in 1955 to 1957.
Waliondoa yote haya, walikataa misingi ya imani yetu kwa sababu isikubalike na Wababeli, maana wanasema kwamba mtakuwa sio kanisa la kweli.
Renounce the pillars of our faith to be accepted by Babylon. So they won't label us a cult. The number 1844 is mentioned 35 times in the book Great Controversy.
Namba 1844 imetajwa mara 35 kwenye kitabu cha Pambano Kuu Original, lakini Tumaini Kuu hamna hata moja, zero, hamna.
In the book Great Hope, not once. 1844. It makes sense what happened now. Do you see it now? Treason in high places.
Naanza kueleweka sasa.
Come over here. Treason in high places.
Uhaini kwenye sehemu za juu, kitabu hiki imefuta hayo yote.
That's the nail in their coffin. And people are applauding this. Yes.
Neno papa na upapa imetajwa mara 132 kwenye Pambano Kuu Original, lakini mpendwa, kwenye kitabu cha Tumaini Kuu hakuna hata neno moja.
Listen, the word Pope and Popery are mentioned 132 times in the book Great Controversy, the full book. My friends, in the book Great Hope, Pope and Popery cannot be found in the book Great Hope. Pope and Popery cannot be found in the book Great Hope.
Ellen G. White aliona njozi, alionyeshwa njozi, maandamano ya Wakatoliki.
Sister White had a vision in dream. She saw a Catholic procession in a dream, a Catholic procession.
Anasema walipofika pale wakatamka neno fulani, wakasema kwamba hawa wanaongea
Yes. And they came to her house and said, this house is proscribed. The goods must be confiscated. Why? They have spoken against our holy order.
kinyume na sheria yetu, amri yetu takatifu, na wakatamka sentensi hiyo.
A house could be literally where you sleep. A house could also represent a church.
Ellen White alionyeshwa. Walisema, kumbuka, walisema hii nyumba kumbuka nyumba unaweza ukazungumzia kanisa, nyumba, kanisa.
This church is proscribed. The goods, the books, the doctrines must be confiscated and silenced and censored. Why?
Sema kwamba bidhaa hii
They have spoken against our holy order. Watch this.
lazima inyang'anywe.
And since the protest went forward against the book Great Hope, all of a sudden, Ted Wilson and other GC leaders are now saying, oh, we want to push now the book Great Controversy.
Hapa inakuwa vitabu lazima vibadilishwe, yaondolewe mambo ambayo zungumzia kinyume na maelekezo yao, maagizo yao.
After they have been caught with their hand in the cookie jar, they have been caught red-handed, their fingerprint on the crime scene is criminal against God.
Na kina Ted Wilson wanabeba, ndio wanatuambia kwamba tumechapisha kitabu cha Pambano. Vidole vyao vimetia muhuri, fanya uhaini dhidi ya Mungu.
Sister White writes, terror seized me in the dream.
Ellen anasema kwamba hofu kubwa ilimshika na akakimbia kwenye nyumba.
I ran to the house. If I could only understand what's going on, if they would just tell me what I have said or what I have done.
Kama ningeweza tu kuelewa kile ambacho walikuwa wananiambia, au kama wangeniambia kile ambacho nimesema au kile ambacho nimefanya.
A Catholic order. Let's continue. I wept and prayed much as I saw our goods confiscated, our books.
Nililia na kuomba sana vile nilivyoona kwamba vitu vyetu vinataifishwa, vitabu vyetu.
What does Sister White have that speaks against the Catholic order?
Ni kitabu gani ambacho kilisumbua sana wakati Ellen G.
Which book did Satan attempt to kill Sister White and stop her from writing the complete book, The Great Controversy?
White anaandika, au alisumbuliwa sana
That's the nail in a sure place.
kiasi cha kutaka kuuliwa? Ni kitabu cha Pambano Kuu.
That's it. The goods must be confiscated. Back to Diop.
In fact, what happens in court, in a court, in a country?
Out of all the religions out there, which one does Mr. Diop use as an example? He says, do not be anti-Catholic. Watch this.
In fact, what happens in court, in a court, in a country, resulting in the incarceration of a union president and a treasurer, was retaliation for aggressive anti-Catholic rhetoric in that country by Seventh-day Adventists. A judge decided to push back against Adventist leaders.
Watch this. Mr. Diop went all the way to this country to defend SDA leaders who were imprisoned on the grounds of religious liberty, PARL, public affairs and religious liberty.
Ganoune Diop alisafiri kwenda kutetea uhuru wa dini wa viongozi ambao walikuwa wameshikwa na kuwekwa gerezani kwa sababu ya tatizo la uhuru wa dini, lakini alishindwa kutetea.
Yet, Mr.
Hata huko nyuma tulipoona kwamba alishindwa kutetea kuhusiana na watu walioomba kuhusiana na kuondolewa katika swala la chanjo, na akashindwa kabisa kutetea swala la uhuru wa dini kuhusiana na kutokuchukua ile chanjo.
Diop refused to defend Seventh-day Adventist members who were persecuted for refusing the Pestilence 19 prick on the grounds of religious liberty. Thank you, my brother, L.W. Cannon. That is hypocrisy.
Ni unafiki, uasi, uasi, uasi.
Apostasy. Cry aloud and spare not.
Piga kelele usiache.
Isaiah 58 verse 1.
Isaya 58 fungu la kwanza.
Lift up your voice like a trumpet.
Paza sauti yako kama tarumbeta, uwaonyeshe watu wangu kosa lao na dhambi zao.
Show the people their sins and their transgression.
Muslim countries, for example, with the ban on proselytism, are a case in point where it would be suicidal to attack them. Again, it is imperative to remember that core to our mission is to save lives. This also means the lives of Seventh-day Adventists who live as minorities in many parts of the world.
In this nation, Muslim nations, if you are the minority, then be silent.
Kwa mfano kwenye mataifa ya Kiislamu watu wachache wananyamazishwa.
So how will Christ reach Muslims?
Sina maana kwamba tusiwe wapole kama hua na kuwa welevu kama nyoka.
Now, I'm not saying we should not be wise as serpents and harmless as doves, but to be silent, Jesus says, never.
Je, Kristo angehubirije katika mataifa haya?
We must stand for God while champions are few.
Kristo anasema usinyamaze, Piga kelele usiache.
Draw warmth from the coldness of others.
Tunatakiwa tusimame imara, kusimama na Mungu hata kama mashujaa ni wachache, kujitia joto kutoka kwenye ubaridi wao, utii kutoka kwenye uasi wao.
Courage from their cowardice. Loyalty from their treason. Last Day Events, page 180 says that. Volume 5, page 136 says that. Question.
Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 180 unasema hivyo.
So what will Mr. Diop's instructions be to Seventh-day Adventists? Listen, listen.
Kitabu cha Testimonies au Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 136 unasema hivyo.
When faithful Seventh-day Adventists become the minority, not only in Muslim countries, but the minority in every country.
Kwa hiyo mashauri ya huyu Ganoune Diop kwa Waadventista wa Sabato yatakuwa ni yapi, hata kama watumishi wa Mungu wakiwa ni wachache katika nchi fulani?
In these last days, because of the faith present truth, and during the mark of the beast crisis, what will be his instruction?
Ushauri wa Ganoune Diop ungekuwa ni upi ukiachilia tu katika nchi za Uislamu?
What will be the instruction coming from head office, headquarters, up there, Washington, D.C.,
Kwa hiyo ushauri wa Ganoune Diop ingekuwa kwamba kaeni kimya, kaeni kimya.
Berrien Springs, Silver Spring?
Sasa hapa tumfate mwanadamu au tumfate Mungu?
What will be the instruction? Be silent because you are the minority.
Ni wakati wa maandiko, kufata maandiko.
Will we follow man or follow God?
Hebu tuweze kuangalia katika maandiko, wanafunzi 12 walikuwa ni wengi au ni wachache?
Scripture time, Bible time. Let's go and take a look at the 12 disciples. Were they the minority at the first advent?
Je, walinyamaza kimya? Amna.
Were they silent?
Je, Yohana Mbatizaji
They were faithful. John the Baptist, the minority, but faithful to God.
alinyamaza kwa sababu yuko mmoja?
Acts chapter 4, verse 18 through verse 20.
Amna, alipiga kelele. Tendo 4 18 hadi 20 au Matendo 5 28, 29.
Acts chapter 5, verse 28, verse 29. The apostles were in the minority, facing church power, state power, but they said, we ought to obey God rather than men.
Wanafunzi wa Kristo walikuwa wachache, lakini walihubiri kinyume na hizi serikali zilipokuwa zinaenda kinyume, na wakasema kwamba kumtii Mungu kuliko mwanadamu.
They were threatened. They were in prison. God's angel came, opened the prison doors in those scriptures and said, come out, come out, go and preach the same truth.
Na walipopelekwa magerezani, Kristo bado aliwafungulia.
But they were the minority. They were threatened. They were in prison.
Walifunguliwa magereza, lakini je, aliwaambiwa wanyamaze?
Those scriptures destroy Ganoune Diop and Ted Wilson and GC leaders, heresies and apostasies.
Waliendelea kuhubiri. Mafungu hayo yanavunja hoja zote za Ganoune Diop, huyu Ted Wilson, uongo wao wote na uasi wao wote unavunja.
Go take a look at the book, The Great Controversy, and read the chapter entitled, The Waldenses.
Chukua kitabu cha Pambano Kuu kawasome Waldenses.
Were they the minority when Pope ruled the world?
Je, walikuwa wengi? Lakini mbona waliweza kusimama na Mungu hata kama mateso yalikuwepo?
Did they stand for God, even under persecution? However, were they wise as serpents? Were they harmless as doves?
Walikuwa
I'm not saying be extreme and be just foolish, but to be silent, never, never, never.
wanyenyekevu kama hua. Walikuwa wapole kama hua, lakini walisimama imara.
Volume 5, page 147 says, death before dishonor or the transgression of God's law should be the motto of every Christian.
Heri kuchagua kifo kuliko kutoheshimu sheria za Mungu. Huo ndio unatakiwa iwe ni kauli mbiu ya kila Mkristo.
This next clip is the second part of Mr. Diop's presentation.
Baada ya kumaliza hayo, Ganoune Diop akaenda
Once he played the video, all those clips you just saw, then he walked to the pulpit, the podium.
akaenda mimbarani na akaweza kusema kabisa kwamba kanisa Katoliki ni kanisa kabisa la Kikristo, la Wakristo.
Hear what he says now. He calls the Roman Catholic Church a genuine Christian church. Hold on there.
Nikisema hivyo bila kukupa ushahidi, unaweza ukaniambia Andrew Henriquez ni muongo, anasema tu uongo, anajisemea.
If I said that without proof, you would say that's misinformation, disinformation, I'm bearing false witness, I'm a liar.
Basi sikiliza hapo wewe mwenyewe kabisa kutoka kwake.
That means it's fake news. Stop listening to Andrew Enriquez, Save to Serve, Prophesy Again. Let's hear this from the horse's mouth.
The organizations that we have been attending as a church since 1957 is the Conference of General Secretaries of Christian World Communions. These are top leaders of other Christian denominations, secretary generals, and all the major Christian churches are actually represented there. I mean, those churches which are recognized as genuine Christian church.
Hebu angalia hapo kwenye listi hiyo anayo mention hapo.
Mercy. Who's on the list right there? Who's on the list? Look at the right column.
Angalia mkono wa kulia hapo ilipokolezwa maneno kwenye SDA General Conference of Seventh Day Adventist.
In bold, SDA, General Conference of SDA. Just go up 3 steps.
Look juu yake hapo, nenda Luka, maneno mawili hayo, nenda la tatu hiyo.
Roman Catholic Church. So because, listen to this. So because a global ecumenical organization itemize and say, you are genuine Christian church, you are a genuine Christian church, you are a genuine Christian church, Ganoune Diop agrees.
Nini kimeorodheshwa pale? Kuna Roman Catholic Church. Kwa hiyo kwenye miungano hii wanaposema kwamba hili ndio kanisa kabisa, hili ni kanisa, hili ndio kanisa, kwa hiyo Ganoune Diop ndio anafurahi, sawa, ndio. Je, Biblia inasemaje kuhusiana na lipi ni kanisa halisi kabisa la Kristo?
What does the Bible say? Which organization is a genuine Christian church? What does Great Controversy say? Watch this.
Au Pambano Kuu inasema nini?
Watch this.
Lipi ni kanisa kabisa halisi?
Great Controversy, page 571.
Sikiliza kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 571 aya ya pili.
Watch this. The papacy is just what prophecy declared, that she would be the apostasy of the latter times.
Ndio hasa unabii ulitangaza kwamba ungekuwa ukengeufu wa nyakati za mwisho.
2 Thessalonians chapter 2, verse 3 and verse 4.
Red words, Sister White writes, shall this power, which power?
Wathesalonike wa pili 2 aya ya 3 na ya 4.
The papacy, the Roman Catholic Church, the Jesuits, shall this power, whose record for 1,000 years is written in the blood of the saints, be now acknowledged as a part of the Church of Christ?
Nenda kwenye maandishi mekundu. Je, mamlaka hii ambayo kumbukumbu yake kwa miaka 1000 imeandikwa katika damu ya watakatifu itakubaliwa sasa kuwa ni sehemu ya kanisa la Kristo? Jibu ni nini?
Was the answer.
Hapana.
No.
Lakini nina mashaka kwamba hii aya sidhani kama ipo katika kitabu cha Tumaini Kuu.
By the way, I wonder if that paragraph is in the book Great Hope. Why was that expunged?
Maana walichukua kitabu cha Pambano Kuu wakapunguza notes, wakapunguza kabisa notes humo.
As if they took the book Great Controversy and cut off the nuts, the testicles, castrate God's word.
Wanapunguza neno la Mungu. Machukizo ya namna gani?
What abomination!
Na sasa hivi wanaita kanisa la Roman Catholic eti
And now they're calling the Roman Catholic Church a Christian organization?
ni mfumo wa Kikristo.
Next paragraph, same book, same page.
Aya inayofuata inasema
It says, Protestants are now aligning themselves with popery.
Waprotestanti sasa wanaungana na upapa.
There has been a change, but the change is not with the papacy.
Kumekuwa na mabadiliko, lakini mabadiliko hayako na upapa, wala hamna mabadiliko.
No, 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 no. Protestantism has changed.
Waprotestanti ndio wamebadilika.
That means a change has come to the Seventh-day Adventist Church.
Inamaanisha kwamba mabadiliko yamekuja pia katika kanisa la Wasabato.
A new organization.
Mfumo mpya umeundwa.
First paragraph, top right of the screen. It is a backsliding church that lessens the distance between itself and the papacy.
Hapo juu mkono wa kulia inasema kwamba juu kulia hapo juu soma, ni kanisa lililoasi tu ndio linapunguza umbali wake kutoka katika upapa.
Backsliders. Yes. Giving Satan's right-hand man, the Pope of Rome, the hand of fellowship.
Waasi ndio
Don't play over there, please.
unampa shetani mkono wa kulia.
Scratch them.
Upapa, urafiki na upapa.
Christian World Communion. And here you can see the Seventh-day Adventist Church is recognized. Yes, we are not seeking approvals from other people, but being recognized as a genuine Christian church is important. There is no shame in being recognized of a Christian church. And that doesn't mean trying to please other people, but our credibility is at stake.
You see, it's all about the credibility of the SDA Church in the public space.
Unaona, anazidi kurudia tu ile kwamba ili kanisa lijulikane au lipate nafasi kwenye sehemu ya umma.
He keeps on repeating the same theme. Nothing is wrong with being recognized as a Christian church. The question is, who is recognizing you as a Christian church?
Nani huyo ambaye anahitaji tupate nafasi kwenye nafasi ya umma?
Why are the majority of SDAs not critical thinkers?
Swali la pili ni mafundisho gani au maandiko gani ambayo viongozi wa General Conference lazima wayakatae ili waitwe kweli kama kanisa la miunganiko hiyo?
Who? Which organization is recognizing us as a Christian church? Next question. What true doctrines did SDA leaders have to renounce to be accepted and to be labeled as a Christian church?
Angalia hivi vitabu, tumesoma hivi vitabu.
You see the questions we're asking?
Ni uzushi gani lazima ukubali ili uweze kujulikana kama ni kanisa la Kikristo huko ulimwenguni?
What true doctrines did we have to renounce? What heresy did you have to accept to be accepted and to be recognized as a Christian church?
Na kwa nini viongozi wanataka ukubali wa wanadamu? Hebu rudi kwenye Biblia.
And why are SDA leaders seeking man's approval?
Yohana, je, alipewa ukubali na nani?
You see, friends, in the Bible, who gave John the approval?
Hebu angalia Yohana 1.
Come on, get back to the Bible.
Yohana alitafuta ukubali gani?
John chapter 1. Look at verse 17 all the way through verse 29.
Alikutafuta ukubali wa Wayahudi, Herode, Kayafa?
Was John the Baptist seeking for approval and recognition that he was sent from God by Jewish leaders, by Herod, by Caiaphas, by Pilate?
Hapana, ni Mungu alimkubali. Kitabu cha Luka 20 mstari wa kwanza utasoma hadi 8.
No.
Yesu Kristo akusubiri mwanadamu ndio awe kwamba alimruhusu.
God's approved. That's Bible. Put down Luke chapter 20, verse 1 through verse 8.
Aliwaambia kabisa Yohana
Christ did not rely on man's approval.
aliruhusiwa na Mungu. Mungu mwenyewe ndiye alimapprove.
And Christ said John the Baptist did not rely and seek for man's approval.
Sababu ukisubiri ukubali wa mwanadamu, uasi unakuja.
Was he sent from God?
Nafuatia, sitaki kuwa nimepitiliza, lakini natafuta Mungu kwanza aruhusu, ndio mwanadamu afate.
Because when you seek man's approval, apostasy comes next. And I don't want to be extreme. First, seek God's approval, and secondarily, leave the rest to man.
Lakini hawa wenyewe wanafata kwanza mwanadamu aruhusu, Mungu ndo afuatie.
But they're seeking man's approval. Why do I say that? Because you have to compromise to be accepted.
Nini? Kwa sababu wanataka kukubalika.
Look at this right here.
Sikiliza hii. Sikiliza hii video ambayo anaorozesha makanisa ambayo hayapo
What is really at stake is the credibility of the Seventh-day Adventist Church in the public space.
Yes. In the same clip, notice which other church group were not labeled as Christian organization.
kama Wakristo.
And here you have the General Conference of Seventh-day Adventists recognized as an official church. But interestingly, if
That last bullet point, don't forget that.
Katika mwaka wa 1955 hadi 57 kanisa liliweza kubadilisha kabisa misingi na kukataa kabisa asili ya Kristo, na mwisho wa siku ili sasa lisiitwe kwamba ni kanisa la Kristo.
Because in 1955 and 1957, when we renounced Christ's true nature to be accepted by the apostate Protestants, so as not to be called a cult, when you change the truth of Christ's nature, you accept the Roman Catholic teaching of the Trinity.
Kwa hiyo likavunja baadhi ya misingi yake na kukataa kabisa na kuungana na Waprotestanti walioasi.
It's all about immaculate conception.
Sasa swali unaweza ukajiuliza kwamba je, huu muunganiko, je, wakisema sasa kwamba siku moja iwe ya ibada Jumapili, je, watakataa au watapinga?
I digress. I'll cover that some other time. So now notice, what other groups were labeled as non-Christian? So may I ask a question?
Kwa sababu kama wao ndio wanaweza kukupangia kwamba hawa ndio Wakristo na hawa sio Wakristo, kwa hiyo sasa wanaweza sasa wakasema sasa ibada ya kweli ni ifanyike wapi na lini?
What if the world now says Sunday is the true day of worship? What will be the logical response? Go along with it, because an umbrella organization is what is needed to tell us who are true Christians, who are not Christians, and Christians worship, right?
Kwa hiyo utajikuta kwamba Waadventista wa Sabato watafuata hicho kitu.
Come on now. Christians worship.
Mr. Diop na viongozi wa GC wanataka kukubali ukubali wa binadamu ili waweze
So this umbrella organization will now tell us what day is true worship, what day is not true worship. And whatever it says is true worship, every SDA must go along with it.
kubakia kuitwa wa
Mr. Diop and GC leaders are willing to renounce truth to receive man's approval and to be viewed as credible and to call the faithful SDAs violent and terrorists in order to retain public credibility.
Kristo, na wale Waadventista waaminifu wazidi kuitwa waasi, wazidi kuitwa wafanya vurugu. Mr. Ganoune Diop, ngoja niwe wazi, wewe kweli ni Balaam wa leo.
Mr. Ganoune Diop, let me be clear and speak to you right now. You are a modern day Balaam.
Ted Wilson,
And Mr. Ted Wilson, you are a modern day Balaam.
nataka nikwambie kwamba wewe ni Balaam wa leo.
Why do I say that? Balaam desired promotion, did he not?
Balaam, kwa nini nimesema hivyo?
Balaam desired status from Balak.
Balaam alitaka sifa, alitaka sifa kutoka kwa Balak.
Balak was the state power. Balak also was a pagan worshiper, church and state.
Balak alikuwa ni kiongozi, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa kipagani wa kiserikali.
And what was the logical step of Balaam? To be promoted and to be accepted by the world.
Kwa hiyo kanisa na serikali wakaungana.
Balaam led God's people into apostasy.
Balaam ndio aliyeleta ibada ya sanamu kwa watu wa Mungu, na Balaam ndiye aliye
Balaam cursed God's people. What happened to Balaam thereafter? Numbers 22 through Numbers 25 and Revelation chapter 2, verse 12 through verse 17.
walaani watu wa Nini kilimpata Balaam? Tutasoma.
I wanted to add one more slide here, but I can just mention it.
Ganoune Diop anaelezea juu ya nukuu ya Ellen G. White ambayo inasema kwamba Waadventista wa Sabato tunatakiwa kumuinua sana Kristo tunapoenda katika kuhubiri.
Ellen White says this: of all professing Christians, I quote her literally, Seventh-day Adventists should be foremost in uplifting Jesus Christ.
Kwa hiyo anasema kwamba na sisi tena General Conference tumealikwa kama Wasabato, tutakuwa na mkutano tena kule wa miunganiko hiyo hiyo miunganiko anayozungumzia, ambayo anasema kwamba wamealikwa Ghana, Accra, katika mji huo, na ataenda kuelezea habari ya Yohana 13.
The preaching of the Sabbath is necessary and other truths related to it. But the great center of attraction should not be left out, and the great center of attraction is Jesus Christ. In other words, we should be champions in uplifting Jesus Christ. Next week, I will be in Accra, Ghana. The Global Christian Forum is going to meet.
Kwa hiyo anasema kwamba ataenda kuelezea upendo wa Kristo.
As a matter of fact, they had asked me, a Seventh-day Adventist, to exegete John 17.
Kwa hiyo atamnyanyua sana Kristo huko atakakoenda.
I wonder if those meetings can be recorded.
Kama hiyo mikutano kweli ingeweza kurekodiwa, tungemsikiliza kweli kama Ganoune Diop anaenda kuelezea kile ambacho anakisema.
Let's really hear what Ganoune Diop said about John 17. Let's all unite. John 17, right? Unite in Christ.
Hebu tuangalie katika kitabu cha
In Great Controversy, listen to my points. Page 45 of Great Controversy says, if unity could be secured only by the compromise of truth and righteousness, then let there be difference, even war.
Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 45 nasema, kama umoja ungeweza kupatikana tu kwa kuhatarisha ukweli na haki, hebu kuwepo utengano na hata kwa vita.
Well would it be for the church and the world if these principles will be revived in the hearts of God's people in these last days.
Kanisa na ulimwengu vingekuwa salama kama kanuni zile zilizoanzishwa na watu wale waadilifu zingeamshwa katika mioyo ya watu wanaojidai kuwa watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho.
You see, friends, I'm not against preaching Jesus. But let me be clear. Step two, notice, let's preach Christ among Christian churches.
Wapendwa, sio kwamba napinga kuhusu kumuhubiri Yesu Kristo.
On the surface, you shrug your shoulder, right?
Naomba niweke wazi, nieleweke wazi kwamba
Yeah, come on now. Exactly. The Christian churches on the surface already know about Christ on the surface.
Wakristo kwa nje, kwa juu juu wanamfahamu Kristo. Ni kweli tunatakiwa tuwahubiri ndani kuhusiana na ushindi wa dhambi, lakini Mungu ametupa ujumbe wa Injili ya milele ambao unapatikana katika Ufunuo 14, unaishia fungu la 12.
Of course, we must take them deeper about Christ, victory over sin. But Christ gave us the everlasting gospel, which ends in verse 12 of chapter 14. They keep the commandments. Does that also bring the Sabbath? And the faith of Jesus.
Amri za Mungu ambayo inahusisha na Sabato na imani ya Yesu Kristo.
And what is the first angel of chapter 14?
Lakini vipi kuhusu Injili ya milele?
Yeah, verse 6 of Revelation. The judgment, fear God, the health message.
Kuna hukumu, kuna ujumbe wa afya.
Second angel, you are Babylon.
Haya, Ganoune Diop anasema kwamba ngoja nikawahubiri Yohana 17 kuhusiana na kumjua Kristo.
Will Ganoune Diop say, yes, John 17, let's all unite, but leave your Babylonian churches? Will he say that? Will he say you are Babylon?
Je, atahubiri habari ya wao kuacha sanamu zao au kuacha makanisa yao?
Friends, when Christ met the woman of Samaria, did Christ ever silence one word of truth? No, he did not. But he always spake the truth in love.
Maana kuna ujumbe wa Babeli, tokeni kwake enyi watu wangu.
But he never silenced one word of truth.
Atawaambia kwamba nyie ni Babeli, mnatakiwa muache Babeli, makanisa ya Babeli.
Did he say, will he say rather, what the mark of the beast is? Will he point to who the beast is?
Je, Yesu alipokutana na Wasamaria alizimisha ukweli?
Who the image is, apostate Protestants?
Je, Ganoune Diop ataenda kusema kwamba alama ya alama ya mnyama ni nani?
The beast, the papacy, what the mark is. Will he? Will he? Or just preach Jesus? If you only preach Christ, that's spiritualism.
Au atasema tu namhubiri Yesu?
That's like Judas Iscariot.
Kama anasema tu nitamhubiri Yesu tu, huo ni umizimu.
Lord, mwah, I love you, kissing Christ, yet betraying Christ.
Atakuwa kama Yuda tu akimkisi Yesu lakini akimsaliti.
Listen what the Pope says and the apostate Protestants in their ecumenical alliance group.
Sikiliza Papa anachokisema katika mikutano hii ya ecumenical.
It's not my Jesus versus your Jesus, but it's now our Jesus.
Unaona, wewe unasema una Yesu, lakini Papa naye anasema Yesu wetu.
Do you see it now? Do you see why they want us to just preach Jesus?
Sasa Yesu gani anahubiriwa?
Let me be clear. Look who's present there, the General Conference of Seventh-day Adventists.
Ngoja niwe wazi, Yesu wanaomwamini
Let me be clear. My friends, the Jesus of the Roman Catholic Church is not the Jesus of the Bible.
Ukatoliki unaomwamini sio Yesu wa Biblia. Ni Yesu tu wa kawaida kabisa, yani wa kuzaliwa, kwamba pia yani maana yake hakuwahi kuwapo kamwe, na kwamba Maria maana yake hajawahi kutenda dhambi.
The Roman Catholic Church's Jesus comes from Immaculate Conception. That means Mary never sinned.
Hebu fikiria hilo, hilo sio kibiblia, kwamba Biblia inafundisha tu wote wametenda dhambi, lakini Yesu hakutenda dhambi.
Think about that. That's not biblical. In the Bible, all have sinned except for Jesus. That means Mary's mother never sinned. Mary's grandmother never sinned. You see my point?
Sasa ukiamini kama wao kwamba Maria hana dhambi, maana yake hata mama yake Maria au babu yake Maria wote hawakuwa na dhambi.
A whole lineage of sinless people. We do not serve the same Jesus. Christ's birth was supernatural, but Christ's mother had a sinful nature.
Unaona, ukoo ambao umewahi kutokea wote ambao haujawahi kuwa na dhambi, huyo basi hatakuwa sio Yesu tunayemwabudu.
We don't serve the same Jesus. I digress. That could be another message. And Diop is there.
Waone Diop na watu bado wanawashangilia kina Ted Wilson wanapokuwa katika miunganiko huko, wanasherekea.
You see my point? And people cheer on Diop, cheer on Wilson. Yes, these men are presenting truth. They're all on the same team.
Kwa mfano, ona bendera ya Vatican iliweza kuwa
Show me your company, I'll tell you who you are. The too far left on the screen there.
katika General Conference.
From Antichrist to brother in Christ, how Protestant pastors now view the Pope.
Inatafuta nini? Inatafuta nini huko bendera ya Vatican?
Why is the Vatican flag being raised at the General Conference session?
Bendera ya Vatican inatafuta nini kwenye kanisa la Mungu katika mkutano wa General Conference?
The flag parade is called the Parade of Nations, which to me it means wherever the SDA churches are in nations, we will show their flag.
Bado na upingaji wote, lakini angalia bendera za Vatican zipo zinakuja kwenye mikutano ya GC session, yani mikutano ile ya uchaguzi inakuja huko.
What is the Vatican flag doing there? What is the Vatican flag doing there? The Holy See. Is there a SDA church at the Vatican?
Malta.
Even so, the Vatican flag again. After all the protests previously, they brought back the Vatican flag. It's right there in the yellow, yellow and white. There it is. You could see the insignia on the white part. Yellow and white flag. At a GC session, what is happening among us?
I wanted to add one more slide here, but I can just mention it. Ellen White says this: of all professing Christians, I quote her literally, Seventh-day you can see here
Anaelezea habari za mtu aliyechaguliwa pale awe sekretari ambaye ni Msabato.
Bird Beach, right? And this was a meeting already in 1999.
Huyu ni Ganoune Diop anaelezea habari hizo kuhusiana na mkutano hiyo ambayo yeye pia mingine alichaguliwa kama katibu.
Again, mingling with other Christians is not compromising. It is also to make a statement that we are a genuine Christian church. Bert Beach was actually elected as secretary of this organization.
Pia alikutana na watu wengi ambao walikutana.
After him, he introduced John Graz.
Let me give you
Rafiki,
a juxtaposition.
ngoja nitoe msimamo hapa.
If you open a business, you have profit and loss statements, right? And if your business is not profiting, close the thing down.
Ngoja niseme hapa, ukiwa na biashara ukaona kama hakuna faida, funga hiyo biashara.
In ministry, in a sense, there's profit and loss, in a sense.
Hebu angalia hichi kitu ambacho
If you're doing a particular project, you want to see results.
anafanya kwamba roho ngapi zimebatizwa baada yeye kwenda huko.
One question.
au baada ya yeye kwenda huko au viongozi wameenda, ni makanisa mangapi yameongoka, yamebadilishwa tokea miaka hiyo wameanza kujiunga?
How many souls have been baptized? How many churches of Babylon have been converted since Bert Beach, John Gross, and now Ganoune Diop have been the president of this ecumenical organization?
Makanisa mangapi ambayo umeweza kuyabadilisha?
How many churches, not individual, how many churches have you converted to SDA?
Hebu toa majibu. Makanisa mangapi?
Show me the facts. Give me results.
Yesu alisema katika Yohana 10:16, na kondoo wengine ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, nao wataisikia sauti yangu, watanifuata.
John 10, verse 16. Other sheep I have, Jesus said, which are not of this fold, them also I must bring. They will hear my voice and follow me. One shepherd, one fold.
Kwa hiyo tunahitaji tuone kwamba kondoo hao wanakuja.
From John Grass, who is Bert Beach?
Hebu angalia hili gazeti tena hapo, utaona akina Dr.
Look at that right there. He's saying these are genuine Christians, Roman Catholics.
Bert Beach walikuwa na akina Papa.
John Grass, the same one who gave the Pope the medallion.
Tokea kipindi hicho walikuwa wanashikana mikono na Papa, lakini leo utaona pia Ganoune Diop na yeye na Papa wanashikana na Pope Francis.
It's right there. Bert Beach. And it seems to me the protest have fallen on deaf ears. That's the bottom right picture.
Hicho kinamaanisha nini?
John Grass and the Pope, John Paul II.
Uprotestanti umenyamazishwa kwenye kanisa la Wasabato,
And yet today we see Ganoune Diop with Pope Francis.
na watu wanazidi kusema tu endelea, endelea
Do you know what that means? The protest is being silenced in the SDA church.
kusapoti uasi, endelea kusapoti uasi.
As long as people say, listen, keep going, keep on supporting the apostates, there'll be no change.
Wanasema watu kwamba uasi huu Mungu atauondoa, uasi atauondoa.
Let me repeat that. As long as you hear statements such as, continue to support the apostates and don't remove them because God will remove them,
Viongozi hao waona walimpa hadi medali, hiyo medali hii hapo unayoiona.
it's all in God's hands. Show me the Bible where God did not send prophets to do his work. As long as that rhetoric is there, you will never see a change.
Ganoune Diop naye unamuona huyu hapo anaendelea kufanya uasi uasi.
That's the medallion right there. There it is, friend. From Bert Beach, John Gross, and then to Ganoune Diop.
Najiuliza kwamba Ganoune Diop ni shule gani amesomea?
All right, there it is. Apostasy, apostasy.
Na kwa nini bado ni kiongozi wa uhuru wa dini kutoka 2008 mpaka leo?
I wonder what school Ganoune Diop went to. I wonder where he was educated.
Kwa nini bado hajachaguliwa mwingine?
I wonder if his alma mater
Wapendwa, hii ni kwa sababu
was linked to Jesuitism.
kwenye huu mkutano huu ambao ametoka kufanya
Why is he still the PARL director from 2008, thereabout? Why has he not yet been voted out?
ameendelea
I wonder why, my friends, because in the most recent General Conference session, when they had the list of all department heads
sababu ameendelea kusapoti agenda hizi. Sasa hii ni video ambayo kuna kiongozi mmoja ambaye alikuwa anauliza kwa nini wasibadili uongozi huu wa kuhusiana na huyu mtu wa uhuru wa dini, lakini tunaona kwamba uhuru wa dini huu ulitetewa sana, na mwisho wa siku wakasema kwamba hatuwezi kubadili sekta moja tu, kwa hiyo hilo haliwezekani.
to be reinstated, Ted Wilson, GC president, and the leaders of the GC said to the delegates, you cannot vote on individual directors of each department.
Hebu angalia hapo, kwa nini wamelitetea hili swala?
You can't do that. You must vote on the whole. That means if you have 12 departments, you must vote and accept all incumbent directors of all 12 departments.
Kwa sababu tunaona kwamba hapa hata kama unataka kufanya uchunguzi juu ya kitu fulani lazima uende kwenye department moja moja. Sasa hapa hawataki kabisa kwenda kwenye department moja
You either give an up vote for all 12 or a down vote for all 12. Where have you ever heard that? Why would they do that? Watch this next clip.
Sorely missed indeed. My comment is about the
moja. Na hata kama chukulia mfano mtu labda ana video anafanya YouTube, anataka ajue labda video watu wameipikieje au content gani watu wamependelea sana katika video yangu kuitazama, ili ujue kwamba unafanya kwa namna gani.
You know what, friends? Even in the secular realm, if you have a business, you have something called analytics. And you go, okay, for example, you have videos on YouTube. You want to see how each video does, what content is reaching your subscribers, etc.
Sasa lazima uende kwenye kitu ambacho ni kimoja kimoja ili uweze kugundua. Sasa hapa kitu ambacho kinafanyika, hawataki kabisa kwenda katika department moja moja.
You don't look at the whole only. You go individual. When you go like this, vote on everybody, not individual department, not each person.
Ujue kabisa hapa kuna usaliti, kuna uhaini mkubwa kabisa unaofanyika hapa, na ndio maana hawataki kubadilisha uongozi huu.
You have something to hide. You are protecting a traitor. And those who did this are also implicated. They are traitors. Here, friends, let's close on this.
Naomba tufunge hapa.
I've gone over time today, but I had to put the nails in sure places.
Najua tumeenda muda mrefu sana leo, lakini ngoja tuweke msumari katika mahali pake sahihi.
My last point is going to be this: hypocrisy.
Unakumbuka nimekuwa nikitumia miaka mingi sana kufundisha hili swala la kuweka wanawake kuwa wachungaji kanisani.
Do you remember I've been covering for the past several years the woman ordination movement in the SDA Church and how Ted Wilson and Mark Finley said, we can't stop the apostasies going on in the local churches, local conferences, and the local unions who are ordaining women to become pastors.
Kinachoendelea hapa tunaona kwamba ni unafiki. Sasa utakumbuka kwamba Ted Wilson pamoja na Mark Finley walisema kwamba hatuna mamlaka ya kuweza kuzuia uasi unaoendelea kanisa mahalia, conference pamoja na union, kwa sababu hatuna mamlaka ya kikatiba.
We can stop it. We don't have constituency authority to stop them. All we can do is disapprove. Question.
Tunachoweza kufanya tu tunaweza kupinga tu.
If you really wanted to stop apostasy, Ted Wilson, Mark Finley, how is it that Ganoune Diop is still PARL director, still holding credentials, and not yet been defrocked?
Sasa swali ninauliza, kama kweli ulitaka kuondosha uasi, kwa nini Ganoune Diop anaendelea kuwa kiongozi wakati anaendelea na kufanya uasi mwingi, lakini hawezi kuondolewa?
Defrocked.
Na wakati volume 5 ukurasa wa 14 na 15 wanatakiwa waachishwe kazi.
Defrocked. Volume 5, page 14, page 15. They should be terminated. They should be discharged.
Roho Nabii nasema wanatakiwa waachishwe kazi.
How is it? How is it? You see, it's hypocrisy.
Si unaona hapo ni unafiki unaoendelea.
You know what someone means, not by their words per se, but by their actions.
Huo wanajua kabisa mtu anatenda kwa neno na kwa tendo, lakini bado wamenyamaza kimya.
Watch this. Oh, women's ordination?
Kwa mfano walikuwa wanaimba ho, hatutaki kuruhusu kuwawekea mikono wanawake kuwa wachungaji, lakini kwenye kula pale, maana yake kwamba zingekubali au wangekubali, wangekubaliana na hilo swala.
Oh, we are against it. Ted Wilson, Mark Finley. We're against it. It's not biblical. We're against it. They're against the vote. See, if the vote had said ordained, they would accept ordaining women as pastors. Oh, we are against it.
Bado wanadai ho, sio la kibiblia.
Some will say, it's not biblical. What Ganoune Diop has done, is it biblical?
Je, Ganoune Diop anayofanya ni ya kibiblia?
Is it biblical?
Ni kinyume na Biblia, ni uasi, lakini bado ameachwa kwenye ofisi na kula za siri.
It's unbiblical. It's an abomination. It's an apostasy. But you retain him in office with secret voting. And everybody must vote for all department heads. One time, up or down. And you cannot have questions on any one department and any one department head. We call that hypocrisy, abomination.
Huu ni unafiki.
Who do they think they can deceive?
Unafikiri ni nani wanaweza wakamdanganya? Ni yule tu ambaye amekunywa mvinyo wa Babeli katika makanisa haya ya mahalia.
Only those who are drinking Babylon's wine in the local SDA churches. Now you can see why they'll put Jesuits and the writings of Jesuits in the Sabbath school lesson guide for the global church.
Ndiyo maana utaona kwamba kuna maandishi ya majasusi kwenye lesoni hata zinazosambazwa kote duniani katika makanisa. Tumsikilize Ted Wilson pamoja na Mark Finley ili
Ted Wilson, Mark Finley, I close.
We're talking not about individuals, but entities.
nifunge.
Yes, sir.
And I think that's an important distinction. If an entity consciously chooses to violate a voted church policy, and again, let's define what a church policy is. A policy is a mutual agreement or a covenant that we make as the body of Christ of how we want to act. It is our best understanding of a topic at that given time.
Listen.
A policy is not doctrine.
Okay.
Doctrine, like the Sabbath, does not change.
Stop right there.
But policies can change.
Enough.
Hebu usimamishie hapo kwamba mafundisho kama vile Sabato haiwezi yakabadilika.
Doctrine like the Sabbath does not change. The Sabbath doctrine is actually connected with the fall of Babylon. Is it not?
Sasa hebu tuone kwamba Sabato imeunganishwa na anguko la Babeli.
The Sabbath is in the first angel's message. The Sabbath is in the third angel's message.
Kwa mfano, anguko la Babeli, maana Sabato ipo kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, wa malaika wa tatu.
Is it not? What God has joined together, let no man put asunder. So now they're saying, we are against everything, but we uphold doctrine.
Mungu alivyoviunganisha asiwepo mtu yeyote ambaye atavitenganisha.
But Ganoune Diop has violated doctrine, and you retain him in his position.
Wanasema kwamba nyua maandiko juu, lakini Ganoune Diop amesaliti maandiko.
That's called hypocrisy.
Bado huyu huyu Mark Finley ambaye kwenye rekodi yake ipo ambayo anasema kwamba kile ambacho kula imeamua kwenye
And it's the same Mark Finley who said, policy is not doctrine, policy can change. The same Mark Finley is on record saying, whatever the vote is from the General Conference, accept the vote and get along with mission.
chochote kwenye General Conference inatakiwa ukikubali,
If they vote to ordain women as elders, accept it.
hata kama ni kuruhusu wanawake wawekewe mikono kwamba kubalianalo tu, lakini hilo kumbuka sio maandiko matakatifu, kwa sababu anasema kwamba hiyo inakuwa ni sera, na sera kwamba sera inaweza kubadilika.
But Mark Finley, that's not doctrine. You said that's policy. Policy can change. And women being pastors and elders is not biblical. So why accept a voted policy that is unbiblical and say get on with mission?
Sasa na swala chungaji sio la kibiblia na limewekwa kama sera, na unasema tu kwamba
Whose mission?
What if an
Whose mission?
endeleeni tu na mission.
entity chooses to violate a particular policy,
Mission gani?
Enough.
whatever that policy is, consciously, because they feel conscientiously in not out of harmony with that policy, okay?
Enough.
If they do that, they're on a slippery slope. Although the General Conference does not have constituent authority, because that union, conference, etc., has constituent authority. Here is the slippery slope. It's precisely the question you've raised.
Stop it. Stop it. Enough.
How then do you deal with others who may say, my conscience is leading me in tithe or other areas?
So I think the question you've raised from a young person's perspective is a question that we wrestle with in General Conference leadership, because we don't have constituent authority. Each individual group does. And I think our concern is this opens the door for other open violations of policy in the area of tithe, in the area of certain sexuality issues that people are going to say, look, this is a matter of conscience.
We can simply disapprove.
Hiki kitu tunakipinga na tukubaliani nacho kwa sababu haungoji kwamba tuna katiba ya kuweza kufanya mabadiliko, wakati unaweza ukafanya mabadiliko, wakati unaweza ukamweka mwingine ambaye anaweza kufanya, lakini kwa sababu mna kula za siri, huu ndio unaitwa udanganyifu.
We don't have constituent authority to make changes. You had the opportunity to make a change and bringing in somebody else to represent the church. It's called public affairs and religious liberty. You had a secret ballot, up and down vote on all department heads. That's called deception.
Ninamaliza na maneno yafuatayo.
I close with these words.
Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana.
Woe unto you that desire the day of the Lord.
Watu wengi wanakimbia simba pamoja na chui, lakini wanakimbilia kwenye nyumba.
Many people are running from the lion, the bear, runs into the house, the church, the house, the church for safety, and are bitten in the house by serpents.
Nyumba ni kanisa, na ndani ya kanisa mle wanaumwa na nyoka.
In Matthew 23, verse 33 through verse 38, the closing words of Christ to the Jewish church were, you are serpents, you are generation of vipers.
Kitabu ni cha Mathayo 23 mstari wa 33. Maneno ya kufunga kabisa ya Yesu. Enyi nyoka, wana wa majoka. O Yerusalemu, Yerusalemu, o Waadventista wa Sabato, Waadventista wa Sabato, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
O Jerusalem, Jerusalem, O Seventh-day Adventist, Seventh-day Adventist organization, you killed the prophets. You stoned them which are sent unto you.
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Oh, how often would I have loved to gather thee as a hen gathereth her chickens under her wings, but you would not.
Tazama, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, kanisa lenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Behold, your house, your church is left unto you desolate. Beloved, by God's grace, I hope a solemn protest has been left in public, on the public record, that we, by God's grace, don't stand for heresies and apostasies.
Kwa neema ya Mungu na tumaini kwamba Protestanti wa kweli umeachwa katika hadhara, rekodi ya hadhara.
I hope you were enlightened.
Usisimame kwa ajili ya uzushi na uasi.
Your eyes were now open.
Ninatumaini kwamba macho yako
Do not go back to sleep. But remember this. Don't just focus on these men.
yameng'azwa, usibaki katika uasi.
Some of them are not going to be saved.
Usiwaangalie kabisa hao watu, hawa viongozi.
Some of them will be lost. They have already grieved God's spirit.
Baadhi yao watapotea, hawataokolewa.
Only a few are going to be saved, just as it was in Acts chapter 1 and Acts chapter 2.
Baadhi yao ni wachache wataokolewa. Ni kama vile ilivyo katika Matendo 1, ni wachache tu ndio wataokolewa.
Only a few. And that's why I speak about this. Hoping to save one or two by God's grace.
Ndio maana ninazungumza hivi vitu.
That's it.
Kwa hiyo hawa watu sio kuwafuata, maana hawawaandai watu kwa ajili ya kuokolewa.
But the real focus should be on the people. The people in the pews. The focus. The focus should be training people to go reach people in Babylon.
Angalia, watu ndio wanatafutwa huko katika Babeli.
To go reach people in Babylon. Our work must be twofold, within and without.
Kwa hiyo kazi yetu iwe ni kuwatafuta watu huko Babeli na hata ambao wapo ndani.
Let no man tell you, oh, because you're not with the conference, you're an offshoot of the devil.
Sikudanganye mtu kwamba ukitoka ukiachana na mfumo eti hutaokolewa.
Are you following truth? That's the question. The Bible and the spirit of prophecy. People will say now to try to destroy this message, oh, he's calling people out the church.
Hapa tunaangalia Biblia na roho ya unabii. Watu wanaangalia, wanawaambia kwamba
Let me put on record one more time. I've never told anyone to leave the SDA organized churches.
kuna watu wataweka maneno haya kwamba oh, anawaita watu kutoka nje ya kanisa.
Never.
Naomba niweke haya maneno tena vizuri katika rekodi zaidi na zaidi kwamba sijawahi kuwaita watu watoke eti kwa sababu kwenye mfumo wa makanisa, lakini siku zote huwa nasema achaneni na uasi na sapoti wale wanaohubiri ukweli.
Neither in word nor in print, in writing. What I've always said, leave apostasy. What I've always said, support and champion truth. Therefore, if you find a local SDA church in the conference organization where the leadership is living and presenting present truth, support it with your presence and with your funds, God's money, tithe and offering.
Kama kuna kanisa ambalo lipo hata chini ya mfumo, lakini uongozi wake hauendani na mfumo huo wa juu, ila una uongozi unahubiri ukweli wa sapoti.
If you can't find one, then if you can find a local church body that's not with the SDA organized churches, but the leadership are faithful to God, Bible and spirit of prophecy, support it with your presence, with God's tithe and offering.
Lakini hata kama ni nje, kuna kanisa ambalo linahubiri ukweli, lakini alipo kwenye conference sapoti.
But let me add, if you see a local SDA church with the conference and the leadership, not the people, the leadership are promoting apostasies in their life, adultery, stealing, false doctrines, in their life, in the pulpit, Do not support it.
Lakini kama kuna kanisa lipo chini ya conference na bado lina sapoti uasi huo, hilo kanisa sio la kusapoti wala hata kuwepo wala kwenda kusikiliza kule. Kwa hiyo kama kuna kanisa ambalo lolote, iwe ni chini ya mfumo au sio chini ya mfumo, lakini kama linahubiri ukweli, lisapoti sapoti kiongozi huyo ambaye anasimamia ukweli.
Don't do it. With your presence and with God's money, you will be held accountable. And similarly, if there is a local church not with the SDA conference, and the pastor and the elder, the leadership are promoting apostasy, adultery, lying, and stealing, money issues, robbing people, their character have been sullied, do not support that local church.
Lakini kama lipo huko na bado wanapromoti uasi na uongo, bado mambo mengi ya hovyo wanayasapoti, uruhusiwi kusapoti, maana ukisapoti utahesabiwa uasi na wewe
Because many are independent for ulterior motives to support apostasy.
na utadaiwa.
Don't support it with your presence nor with God's money.
Mungu atakudai utoe hesabu ya kusapoti uasi.
I leave it there. Arise and shine. The protest continues.
Simameni, simama uangaze, upingaji uendelee.
The Lord is coming. May we be found faithful, crying between the porch and the altar.
Katika hili Mungu awasaidie watu wake, na nitaenda kuomba mwenyewe.
Save your people, O Lord. In this one, I'm going to pray.
Baba wa mbinguni,
Join me. Father in heaven, we're thankful for this presentation.
tunashukuru kwa hili wakilisho.
We pray for the conversion of Ganoune Diop, Teddy Wilson, if it's not too late for their souls.
Tunaombea kwa ajili ya mabadiliko ya Ganoune Diop pamoja na Ted Wilson kabla hawajachelewa.
Mark Finley, these elders, if it's not too late for their souls.
Mark Finley, hawa viongozi bado hawajachelewa, na viongozi wote wa General Conference bado hawajachelewa kwa nafsi zao, bado hawajamkataa Roho Mtakatifu.
And all the other GC leaders, if it's not too late for their souls. They have not yet grieved the Holy Spirit. But I pray for the members in the local churches, within and without, to have their eyes anointed with heavenly eye salve.
Nawaombea pia waumini wa makanisa mahalia wawe ni nje au ndani ya conference, wote nawaombea.
We know Satan's chief work, dear God, is at the headquarters of our faith.
Tunajua Bwana, kazi kubwa ya shetani iko katika makao makuu ya imani yetu.
If the heart of the work becomes corrupt, oh Lord, the church with its various branches will suffer in consequence.
Maana kama dunia itaenda kuangamia, basi kanisa litakuwa
May all of us be like John the Baptist. May all of us be like Elijah.
linawajibika. Tuwe kama Yohana Mbatizaji, wote tuwe kama Eliya, wote tuwe kama Mikaya, wote tuwe kama wanafunzi wa Yesu na mitume, wote tuwe kama Yesu.
May all of us be like Micaiah. May all of us be like Christ's disciples and apostles. May all of us be like Jesus. Save us, we pray. Save your people in the name of Jesus Christ.
Okoa watu wako katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Maranatha. I'll see you tomorrow at 12 noon Eastern for midday power surge.
Maranatha. Basi wote tukutane kesho katika kuongezewa nguvu.
The protest continues.
Wapingaji endeleeni.